DEMOKRASIA NI UCHAWI WA WAZUNGU KWA BARA LA AFRIKA. Karibu sana mtazamaji kwa mara nyingine leo ambapo tutakwenda pamoja mpaka pale tutakapohitimisha katika mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Mara kadha wa kadha tumekuwa basi tukizungumzia mambo ya uzalendo. Uzalendo kwa Afrika, uzalendo kwa Tanzania. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof, Instagram wanipata kama Deofesto TZ. Karibu sana, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika. Tutakwenda kusikia uchawi kivipi, ama ilivyoletwa demokrasia imetusaidia ama imetudidimiza. Mimi nisio na maneno mengi ya kuweza kuzungumza wakati huu, moja kwa moja pasi kupoteza wakati nipate kumkaribisha mwalimu hapa ambaye atakwenda kufafanua zaidi na zaidi. Hata wewe basi unaweza kushiriki nasi kupitia 07 87 69 42 42, utuambie unaitwa nani, unatoka wapi, lakini pia kama una swali utauliza, naye mwalimu atakujibu pasi na mashaka. Basi nimkaribishe mwalimu apate kujitambulisha, alafu tutaendelea.
Yeah.
Mwalimu, karibu sana sasa.
Naam. Asante sana.
Ndiyo.
Ninashukuru sana sana Bwana Dio. Tuko hapa tena tukiangalia leo kwamba demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika. Demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika. Kwa nini? Kwa sababu mtu akitaka kukuroga kuna kitu ambacho huwa anakufanyia. Sorry.
Mhm.
Kuna kitu ambacho huwa anakufanyia na katika kukufanyia hicho kitu basi wewe tayari unakuwa umesharogwa tayari.
Ndiyo.
Kwa hiyo leo hii tutakuwa tunaangalia hapa. Nipende kwanza kumkaribisha ndugu yetu anayetufuatilia popote ulipo, karibu sana hii kwenye IBM ni chaneli yako kabisa ya kizalendo, ambapo ndipo tunapokuwa tunaangalia mambo ya msingi sana sana. Lakini kabla sijaanza kuelezea Bwana Diofu, bado tu mimi ninaomba tu ndugu zetu wanaoendelea kutuangalia bado tunahitaji michango yao michango yao kwa ajili ya kuendeleza hii IBM channel na ili iweze kuendelea na kuendeleza kwenyewe, tulisema tuna changamoto kidogo za kamera, lakini pia tuna changamoto pia ya kupata laptop nzuri ambayo sasa ndiyo tutakuwa tunafanya mambo mazuri zaidi.
Naam. Michango yao ndiyo.
Lakini Bwana Diouf, nikiongea hivi, kuna ndugu yetu mmoja alikuwa anaitwa Umoja Tunzwe ambaye yeye alituambia alikuwa Canada nafikiri.
Ndiyo.
Wiki iliyopita alituchangia 50,000 kupitia ile namba yetu ya Airtel Money.
Alikuwa Canada ndiyo.
Lakini bado tunamkumbuka Yusufu Gidaboda
Gidaboda ndiyo. Gidaboga sawa sawa.
Gidaboga ya na alituchangia shilingi 10,000 ambapo na ndugu yetu Emmanuel naye alituchangia shilingi 5,000. Ndio maana huyu anayetuangalia kwa sasa atagundua kwamba hata picha kidogo sasa imekuwa imeboreshwa zaidi kwa sababu ya michango yao, maana ndo chaneli yetu sio kubwa sana ndio inaanza.
Ina mng'ao. Sawa sawa. Ndiyo.
Lakini nataka niende moja kwa moja hapa sasa nianze kuelezea demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika. Na nafikiri watu walioingia hapo wameona kabisa kwamba thumbnail tuliyoiweka hapo tumeweka huku upande wa huku kwetu ambapo tumemweka Mheshimiwa Magufuli lakini pia tumemweka pia Tundu Lissu ndiyo, yani ya upande wa Tanzania huku.
Tundu Lissu ndio. Upande wa Tanzania huku kuna bendera ya Tanzania pale, kuna Tundu Lissu, lakini pia kuna Mheshimiwa Rais Magufuli.
Yes. Yeah. Yeah.
Kadhalika huku kuna Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta.
Ehe, ehe. Ndiyo, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, lakini pia kuna yule makamu wake wa rais ambaye anaitwa Bwana William Ruto.
Ndio.
Ehe, William Ruto nafikiri na yeye ndo tumemuweka hapo. Kwa hiyo iko namna hiyo.
Tunafanya hivyo. Lakini kwa nini tumewaweka hawa?
Kwa nini mwalimu?
Tumewaweka hawa ni kama tu maana kwa pointi tunayotaka kuiongelea kwamba demokrasia ni uchawi wa mzungu kwa mtu mweusi. Kwa nini? Kwa mfano nchini Kenya juzi juzi hapa tumesikia wafuasi wawili, mfuasi mmoja ni wa Ruto na mfuasi mwingine ni wa Uhuru, wamepigana wakauana. Kwa hiyo unaona kabisa lengo la mzungu limekwisha kutimia. Kwa sababu mzungu bado kaa sawa tu, na nafikiri mpaka sasa mambo yako sawa na tumerudi hewani tayari, lakini ni hivyo ni network upepo Kwa hiyo
Sawa. Ndio. Ndio. Sasa ndio. Sasa tumerudi mwalimu.
sasa tumerudi, lakini ninapoendelea hapa sasa naomba niendelee kidogo kwamba wazungu bado wanatumia ule mfumo wao wa divide and rule. Wametuletea demokrasia kwa ajili ya kutugawa ili watutawale. Hawakutuletea demokrasia ili tuweze kujiendesha sisi wenyewe. Kwa sababu mahali, lakini tuna vitu vingi sana. Ukumbuke kwamba wazungu kama wazungu hawawezi kusurvive pasina bara la Afrika. Hii ni muhimu sana Bwana Diof. Na kama una maswali kwa niaba ya mtazamaji wetu, naomba utaniuliza tu.
Nitakuwa na maswali mwalimu hapo.
Yeah, mzungu kama mzungu hawezi kusurvive pasina bara la Afrika, ila Waafrika wanaweza kusurvive bila wazungu, isipokuwa tu ni meza imepinduliwa sasa. Wazungu wamepindua meza kwamba sisi ndio hatuwezi kuishi bila kuwategemea wazungu, ila wao wanaweza kuishi bila kututegemea sisi. Huu ni uongo. Na kuna vitu tu hapa nitaendelea kuviongea na pointi kadhaa, alafu baadaye utanielewa vizuri zaidi na hata anayetufuatilia ataelewa vizuri zaidi kwamba nirudie pointi yangu kwamba wazungu hawawezi kuishi bila bara la Afrika. Afrika inaweza kuishi na kujiendesha bila wazungu. Kwa hiyo kwa kulijua hilo, wazungu wakapindua meza. Waafrika muonekane nyinyi ndio hamwezi kuishi pasina kuwategemea wale kule. Ndio maana leo hii unaweza ukakutana na mtu anakuambia hapana, hatuwezi kujitegemea, lazima kwanza tuanzie kwanza, lazima kwanza wale wazungu tuwategemee kwanza. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zimekuwa brainwashed. Brainwash akili ni kuipumbaza akili ya mtu. Yaani akili zetu zimeshapumbazwa tayari na hawa watu wanaojiita ni wazungu. Umeona? Kwa hiyo hii ndio iko namna hiyo. Lakini ukiangalia leo hii kwa mfano, Ufaransa kama Ufaransa ina shehena kubwa sana ya dhahabu duniani. Duniani Ufaransa kama Ufaransa ina shehena kubwa sana ya dhahabu duniani, wakati hawana mgodi hata mmoja wa dhahabu kule kwao. Lakini Mali nchi ya Mali hapa Afrika ina migodi 50 ya dhahabu, wakati kwao hata kipande kimoja cha dhahabu hawana. Umeona? Kwa hiyo leo hii ndio maana nasema kwamba demokrasia, kama kuna uchawi tumewahi kulogwa sisi watu weusi, ni kukubali demokrasia na kuipokea demokrasia kwamba ndo iwe eti tuongoze nchi kwa ajili ya demokrasia. Ndio maana hapa niko naongea hivi. Lakini anayetaka kujifunza atajifunza, na tunawashukuru ndugu zetu wako wengi tuko nao hapa na bado wanaendelea kutufuatilia. Lakini kuna watu wengine wanajua yeye anakuaga ni mbishi tu kwamba sijui pasina demokrasia sasa tutafanyaje.
Ni mbishi.
Ndio hii sasa nayokuambia kwamba ndio maana nikakwambia kwamba wazungu kama wazungu hawawezi kusurvive pasina kuwa kutegemea bara la Afrika, lakini Waafrika tunaweza kuishi na kusurvive wenyewe pasina kuwategemea wazungu. Haya yote nitaenda kuyaongea vizuri zaidi. Kwa hiyo leo hii ukijaribu kuangalia kwa nini nasema hivi, mfano nakumbuka mzee Mugabe alipowatimua wazungu Zimbabwe, walimuwekea vikwazo vingi sana. Kwa nini walimuwekea vikwazo? Kwa sababu Zimbabwe ilikuwa ndio nchi iliyokuwa inailisha Uingereza. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu Waingereza walikuwa na survive kupitia Zimbabwe. Lakini baada ya kuwatimua wazungu, manake hakuna kitu kinachoendelea tena. Na mwingine Bwana Diouf tukiongea hivi anaweza kaanza kusema nyinyi mmeanza kuwabagua, kwa nini mnaleta ubaguzi? No, hatuleti ubaguzi, isipokuwa kwa nini Mwafrika anapotaka kuelezea juu ya historia yake ya machungu aliyoyapitia kwa hawa wazungu walichomfanya, kwa nini mtu mwingine aseme huo ni ubaguzi?
Inakuwaje? Ulisikia yule mwigizaji anaitwa Nick Cannon kule nchini Marekani.
Ndio.
Nchini Marekani Nick Cannon alisema kwamba yeye ni mweusi, ni Marekani mweusi. Alisema kwamba kati ya mtu mweupe na mtu mweusi, mtu ambaye ni kiumbe halisi ni mtu mweusi. Kwa nini? Kwa sababu ya melanin ambazo zimejaa kwenye ngozi yake. Lakini pia akasema hawa nini watu weupe ni kama wanyama umeona? Lakini mtu mweusi ndo anaweza akazaa rangi zote. Huyu nini? Basi hata ya lile shirika lake alilokuwa anafanya nalo kazi, wao wakaamua kwamba sasa huyu bwana tumemfuta kazi kwenye ili shirika letu kwa sababu ni mbaguzi.
Sawa sawa.
Lakini wao kwa vitu vingi walivyotubagua navyo, hakuna kitu ambacho yani hakuna, yani wao haina shida kwao. Kwa hiyo ukimgusa tu mzungu manake unaonekana wewe ndivyo uko hivyo. Kwa hiyo tutofautishe jamani kati ya ndoa na haya masuala tunayoongelea. Tunaongelea masuala ya kizalendo, hatuongelei ndoa.
Kizalendo ndio.
Mwingine inawezekana hapo alipo ameoa mzungu au ameolewa na mzungu akaanza kusema mbona wanamsema bwanangu vibaya.
Ameolewa na mzungu ndio.
No, hatuongelei masuala ya ndoa, tunaongelea kitu kingine nje kabisa ya ndoa.
Demokrasia.
Demokrasia walioileta wazungu huku kwetu.
Walikuwa na malengo gani hasa?
Sawa, hapa tunaendelea.
Ndio mwalimu.
Kwanza, lengo namba moja la demokrasia ni divide and rule.
Divide.
And rule.
Okay.
Hilo ndilo lengo namba moja, au tuseme ndilo lengo kuu.
Sawa sawa.
Alafu huku ndani sasa ndio kuna vitu vingi vingi sasa huku ndani.
Wagawe watawale.
Wagawe na watawale. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana kuwagawa watu wanapokuwa wametawanyika. Ndio maana naonaga hata fuatilia mtu yeyote anayefanya kazi kwa Wahindi. Wahindi hawa Wahindi wana kawaida unakuta wanakulipa mshahara mdogo.
Mm.
Yaani sisemi wao ni mabeberu. Kuna mfano nataka kutoa. Wanawalipeni mshahara mdogo. Sasa mkianza kulalamika, Mhindi anaangalia ni nani hapa na kielele, ni nani huwa anaongea sana, anakuita bana, acha ongea ongea bana, mimi patia wewe pesa bana. Basi akishakwambia hivyo, wewe kwa sababu umeshakula cha kwako, unaenda unaanza kuambia wenzako, jamani nyinyi tufanyeni tu kazi jamani. Kwa hiyo nafikiri wao wenyewe hao wanatoa wapi? Kwa nini? Kwa sababu mtu tayari ameshafanyeje, ameshahongwa tayari. Kwa hiyo ndio maana tunaongea hivi sasa kwamba kitu tunachokiangalia hapa kwamba kama demokrasia ingekuwa ni uongozi bora, demokrasia basi ingekuwa inatusaidia. Lakini kwa sababu demokrasia ni mpango wao wa kutugawa sisi watu weusi tuweze kugawanyika. Leo hii ni jambo la aibu, nasikia Wakenya, Mkenya na Mkenya mwenzake wameuana kwa sababu ya demokrasia. Wameuana kwa sababu huyu ni mshabiki wa huyu na huyu ni mshabiki wa huyu, pasina kuelewa kwamba wale ni viongozi ambao kila mmoja anapigana ili aingie madarakani. Kwa hiyo hivyo hatupaswi kufanyaje? Hatupaswi kuuana. Hivi kama sisi watu weusi sio watu wenye akili mbaya, tangu lini uliwahi kuona mfuasi wa Donald Trump na mfuasi wa Obama wameuana Marekani? Umewahi kusikia hata tu acha kuuana, hata kupigana ngumi tu? Wapi umewahi kusikia hiyo?
Hapana.
Sasa hivi ni nani? Ni Donald Trump na Joe Biden.
Trump, J. Biden.
Joe Biden. Umewahi kusikia wapi wameenda wameuana? Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu demokrasia imeletwa kwetu ili iweze kutugawa sisi watu weusi. Umeona? Hilo ndilo jambo la msingi ambalo sasa ndio tunataka hapa tuwe tunaliongelea vizuri zaidi.
Mhm.
Lakini Bwana Diof, nakumbuka juzi Mheshimiwa Rais Magufuli alimwalika Rais wa Malawi Lazarus Chakwera. Alipomwalika kuna speech aliitoa pale na aliiongea akasema tunahitaji kusimama as Africans. Akasema hamna baba wala hamna kaka zenu watakaotoka nje kuja kwa ajili ya kutatua matatizo mlionayo au kuja kutatua changamoto mlizonazo. Kwa hiyo tunahitaji, we have to stand up as Africans. Akasema sisi ndio tutatatua matatizo ya watu tulionao huku Afrika. Speech kama hiyo usifikirie kwamba mabeberu wanaweza wakampenda mtu wa namna hii. Ehe.
Na hiyo pia huwezi kusikia kwamba kapewa tuzo.
Ehe. Ndio.
Yani najaribu kutafakari mambo mbalimbali mwalimu hapa.
Yeah. Yeah, yeah.
Ile speech
Mhm.
ama yale maneno ambayo yalikuwa ni ya mwisho kabisa wakati wa hotuba yake, unaweza ukayaona ni machache, lakini yana nguvu sana.
Yeah. Uh-huh. Ehe. Yana nguvu sana sana, kwa sababu spichi za namna hiyo ndizo spichi walizokuwa wanatoaga wakina Kwame Nkrumah miaka 1960 na Ndo speech za kina Thomas Noel Sankara, ndo speech za kina Patrice Emile Lumumba, ndo speech za kina Kanali Muammar Gaddafi.
Ndio.
Hiyo speech aliyoitoa nani? Aliyoitoa Magufuli.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii tunapoangalia hapa sasa kwamba unaona namna alivyoongea pale Magufuli, na wakati fulani kuna klipu fulani aliwahi kuiongea akasema kwamba demokrasia haikuletwa huku, yani huku tuna demokrasia yetu tunayoijua sisi, lakini mkisema hao ndio walete demokrasia, ndo akaanza kuwataja wale wakina Saddam Hussein, kwamba pale Saddam Hussein Iraki pale alifanya nini, ni nini kilichosababisha Marekani aende amuue Saddam Hussein.
Ndio.
Umeona, walimuua wakidai hii ni demokrasia tumewaletea. Leo hii Iraki iko wapi? Imegawanyika kwenye vipande vipande. Iraki imepotea kwenye ramani ya dunia. Libya leo hii iko wapi? Kwa hiyo hilo ndilo sababu haswa ambayo ndio tuko hapa tuna endelea nayo. Kwa hiyo nilikuambia sababu kuu ni ile divide and rule ya kwanza.
Divide and rule. Ya kwanza kabisa hiyo.
Yes. I mean, sio ya kwanza, yani ndio sababu kuu.
Sababu yao
Alafu ndani kuna sababu na visababu visababu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hiyo sasa ndiyo mambo yanakaa namna hiyo. Lakini Bwana Diofu, ni kwamba kwa nini? Kwa sababu kwa nini hawa walituletea demokrasia? Kwa sababu watu weupe walichokiona huku Afrika waliona fursa. Hivyo wakaanza kwanza miaka hiyo ya 1800 na wakaanza vita za wenyewe kwa wenyewe kupigana kwa ajili ya kuinyang'anya hii Afrika. Yani Afrika ni kama nyama imewekwa mezani alafu pale mbwa ndo wana nini, yani wanang'ang'ana, yani kila mbwa anataka kate ile nyama ibaki iwe ya kwake mwenyewe. Umeona? Ndio maana sasa ya hiyo nini, ndio maana hiyo Afrika. Sasa ukiangalia miaka hiyo 1800 na Ufaransa kama Ufaransa ndio waliona fursa huku Afrika.
Wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa. Na baada ya hapo mataifa mengine sasa yakaingia sasa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupigana. Ndio unakumbuka Berlin Conference, Scramble for Africa, ile Berlin Conference ya mwaka 1984 mpaka 1985.
1800 1884 85.
1800 ya 1884 mpaka 1885 Berlin Conference, ambapo hapo sasa Berlin Conference ndio sasa walikuwa wameanzia hapo.
1800. Nakumbuka.
Naona ndugu yetu Umoja Tunzwe ametuambia tumtajie namba na amesema tena tunahitaji kuchangia.
Namba.
Huyu sasa atakuwa mdau wetu mkubwa.
Sawa.
Nakumbuka ndo alituchangia huyu shilingi 50,000 kutoka Canada wiki ile iliyopita.
Oh, kutoka Canada huyu. Kutoka alikuwa Canada huyo?
Canada ndio.
Oh, sawa sawa.
Yeah. Na hapa nimeona meseji yake amesema tutajie namba ili tuchangie muda huu. Asante sana.
Sawa sawa.
Ehe.
Mtazamaji, wakati huu sasa tukiwa katika mazungumzo haya ama katika mada ambayo iko mezani wakati huu, demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika ama kwa watu weusi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yes. Mhm.
Basi unaweza kuchangia.
Mhm.
Namba ambayo unaitumia wakati huu ni 0787 69 42 42, 0787 69 42 42.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Kama utakuwa nje ya Tanzania, basi utaanza na alama ya kujumlisha 255 787 69 42 42.
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Basi fanya hivyo ili tuwe uweze kutusapoti katika kile ambacho tunakuletea kila siku ama kila wakati inapobidi sisi kukuletea mambo mbalimbali yanayohusu uzalendo.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Mwalimu, turejee sasa uweze kuendelea, maana bado mimi na maswali kadha wa kadha hapa juu ya kile ambacho nakielezea hapo.
Yes. Mm. Mm. Eh, sawa sawa. Eh, eh, Mm, mm.
Hata mtazamaji wakati huu unaweza kutuma swali lako, wapi hujaelewa, wapi unahitaji sasa ueleweshwe zaidi.
Yes. Eh, eh, eh.
Andika swali lako hapo kupitia comments mbalimbali hapo, mimi nitazipitia na mwalimu hapa atakujibu pasi na mashaka.
Yeah. Ndiyo, ndiyo.
Mwalimu, karibu sana.
Mhm. Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo pointi niliyokuwa naendelea nayo hapa kwamba miaka hiyo 1800 na Wafaransa ndio waliona huku fursa, ndio waligundua huku Afrika huku wakaona huku hizo nini hizo fursa zenyewe.
Ufaransa.
Ndugu yetu mmoja anasema why your channel still doesn't have super chat?
Ndugu yangu, si ndio tumesema ndio tunaanza. Okay, tuachane na hilo kwanza, tutamrudia baadaye.
Ndio. Ndio.
Ndugu yetu Daniel M ni mdau mzuri sana.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, tunaendelea hapa. Kwa hiyo hawa walipoona sasa, walipoona hiyo fursa hawa Wafaransa wakaja hiyo miaka, ndo baadaye wakaanza wakaingia. Unajua wao wenyewe waliingia kwenye vita vya kupigana kule Ulaya, wanapigana wanaipigania Afrika. Umeona, yaani wakaanza kuuana kule kwa ajili ya Afrika, kila mmoja anang'ang'ana ili aje huku Afrika, aje aipate Afrika. Ndio baadaye wakasema, lakini sisi ni watu weupe, sisi tuna akili sio kama wale kule. Kwa hiyo jambo la msingi tufanyeje? Tukae, tukikaa tugawane. Ndio wakaja wakaigawa sasa hii Afrika, wakaweka mipaka hii tunaita mipaka ya wakoloni, wakaja wakaiweka hii mipaka hii. Umeona kwa nini? Kwa sababu wao waliona fursa huku Afrika. Kwa kitu hicho hicho ndicho kinachoendelea sasa hivi hapa. Bwana Diouf, ndicho kitu hicho hicho kinachoendelea sasa hivi. Mataifa makubwa sasa hivi yanapigana kwa ajili ya Afrika kwa sasa, mpaka sasa hivi tunavyoongea, mataifa makubwa wako bize kupigana, kila mmoja anataka aje yani aichukue Afrika ndio iwe ni sehemu yake.
Iwe sehemu yake.
Na mataifa haya nitakutajia ni kama USA au Marekani, Marekani sawa, India, hili ni taifa la pili, Japan taifa la tatu, Umoja wa Ulaya EU sawa, alafu Israel, takufafanulia vizuri tu kutaelewa na Canada.
USA. EU. Canada. Kwa hii hapa EU imejumuisha mataifa ya Umoja wa Ulaya.
Umeona, ndio Umoja wa Ulaya.
Kwa Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji na mataifa mengine kadha wa kadha ambayo yanaunda Umoja wa Ulaya.
Yes, pale Umoja wa Ulaya.
Ndio. Mwalimu, kwa nini iko hivi sasa?
Na iko hivi kwa sababu mataifa haya yote yanafanya ushindani kwa ajili ya Afrika. Na sasa hivi nchi inayoonekana kushinda ni China. China.
Mtazamaji angependa kufahamu kwa njia zipi anashinda kuliko mataifa mengine.
Sawa, nitaelezea.
Ndio, mwalimu.
Nitaelezea kidogo. Ni kuna maswali pia ndugu zetu wanaendelea hapa, basi na yenyewe tutajaribu kuyapitia.
Ndio. Wadau. Ndio. Ndio.
Nitaelezea. Okay, lakini kwa nini hizi nchi ziko kwenye ushindani? Kwa nini hizi nchi ziko kwenye ushindani kwa ajili ya Afrika?
Kwa nini? Swali hilo.
Yaani nchi zote macho yako Afrika. Umeona hizo za Ulaya huko Marekani, huku bara la Asia, huku kama tulivyoongelea China. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi hii Afrika ni bara huru lenye nchi 54. Umeona, lenye nchi 54 ambazo watu wake ni huru, na watu wa Afrika ni 17% ya ulimwengu mzima. Lakini Afrika ina 9.6% ya mafuta duniani yanayotoka Afrika. 9.6% ya mafuta yanayotoka yaliyoko duniani yanatokea Afrika. Sawa bwana. 90% ya madini ya platinum duniani, 90% ni kutoka Afrika. Unanipata vizuri? Lakini 90% ya madini tena ya cobalt ni kutokea Afrika. Sawa? Nusu ya dhahabu ya ulimwengu mzima inatokea Afrika. Theluthi 2.3 ya shaba ya manganizi, kuna shaba ile inaitwa shaba ile ya manganizi inatokea Afrika duniani.
Angalizo.
35% ya uranium inatokea Afrika. Tena ukiongelea uranium kama Kongo unajua wana nini? Wana uranium ya kutosha pale Kongo, hapa Kongo. Umeona? Na inasadikika vita ya pili ya dunia, bomu lililopigwa kwenye yale majimbo ya Hiroshima na Nagasaki Japan,
Nagasaki ndio.
uranium ilichukuliwa Kongo, ndio ikaenda kutengeneza nini?
Ndio. Yes.
Kutengeneza yale nuclear, yale mabomu ya nuclear.
Yale mabomu yale. Yale mabomu ya nuclear yaliyopigwa Nagasaki na Hiroshima.
Hiroshima na Nagasaki, nuclear warhead yale yaliyopigwa pale. Kwa nini? Kwa sababu ni Afrika. Lakini 75% ya madini ya koltani duniani yanatokea Afrika. Na tunapoongelea nchi 54 huru, tunaongelea kura 54 kwenye umoja wa baraza la kimataifa.
Nitaenda polepole ndugu yangu.
Mwalimu, rudia hapo.
Tunapoongelea nchi 54, nchi huru 54 za Afrika, tunaongelea kura 54 katika baraza la Umoja wa Kimataifa.
54.
Hiki ndicho kinachofanya Afrika sasa kuwa kivutio kwa watu wengi kutokea nje. Umeona? Kwa hiyo katika kuwa kivutio kwa watu wengi kutokea nje, ikabidi walete demokrasia ili demokrasia itugawe tusiweze kulinda mali zetu. Leo hii mfuasi wa Uhuru na mfuasi wa Ruto wameuana, wanalindaje nini rasilimali?
Ehe. Mali.
Wameenda kulinda kuzimu huko walikwenda. Kwa nini? Kwa sababu wamefaulu. Yaani hicho wamekifaulu vizuri kabisa, yani kuhakikisha kwamba wametugawa watu weusi na watu weusi tumeweza kugawanyika, na wao waje wachukue kile ambacho wanakihitaji kwa ajili ya kuweza kuchukua. Unaona bwana?
Mhm.
Nikuulize swali moja bwana Diof kabla sijaendelea hapa.
Karibu mwalimu.
Nikuulize swali moja. Katika maisha yako uliwahi kuona mzungu amekufa ukimwi?
Hapana mwalimu. Sijawahi kusikia
Labda na mtazamaji wetu naye atuambie, katika maisha yako uliwahi kuona mzungu kabisa hivi amekufa ukimwi, yani amekonda?
amekonda.
Sio kweli. Kwa nini? David Frank, My Swahili Channel amesema never. Hajawahi kuona. Kwa nini? Kwa sababu ukimwi umetengenezwa katika, ni mbinu mojawapo pia. Yaani nyinyi wanawaletea ukimwi, muendelee kupambana nao. Mkiendelea kupambana nao, wao wachukue rasilimali zenu kwa kigezo cha tumewaletea dawa, tumewaletea misaada, ili sasa nyinyi okay, ukimwi umetengenezewa kwenye maabara kule Marekani. Mara ya kwanza wameuleta South Africa, pale Afrika Kusini. Wameanza kuwa inject watu, wameanza kuwachoma watu hayo maswala, yani huo ugonjwa wa ukimwi wanakuchoma wewe, na wewe ukitoka hapo basi wakautengeneza wakauadvance ili sasa uweze kuambukizwa kwa njia ya ngono. Ukimwi. Yote hii ni mipango ya watu weupe. Sasa leo hii akitokea mzalendo kama Magufuli alivyo, alafu mtu akaanza tena kunini, akaanza kuleta mambo yake, hilo ni jambo la ajabu sana. Yaani mpaka unashangaa kwamba hicho ni kitu cha namna gani au ni vitu gani ambavyo vina nini vinaendelea huko. Kwa hiyo plani ya wazungu kwa mtu mweusi ni mbaya mbaya mbaya. Ndio maana wakaamua kuleta demokrasia. Demokrasia ipo kwa ajili ya kutugawa, haipo kwa ajili ya kutusaidia. Hakuna taifa Afrika ambalo lilipelekewa demokrasia na demokrasia ikawasaidia. Ni jambo watu wanatakiwa walielewe. Ndugu zangu hawa, wazalendo wenzetu hawa wanaoendelea kutufuatilia watakiwa walielewe sana hili jambo. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo bwana Diofu. Nitarudi huko tena vizuri uweze kujua mipango yao na mipangilio yao, hasa hasa ikiwa mojawapo ni hii sasa tunayoongelea demokrasia.
Ndio.
Sasa narudi pale kwenye hizi nchi zinazoingia kwenye kinyang'anyiro. Kumbuke tumesema ni USA, India, China, Canada, EU na Israel.
EU, EU, Israeli. Ndio.
Umeona? Tutarudi huku. Okay, kwa nini? Na hizi nchi zinaonekana kila nchi kuja na uwekezaji, sawa, wakuja kwamba wao kama wawekezaji, lakini nguvu kijeshi, utanielewa tu mbele nitafafanua vizuri.
Mhm.
Umeona? Nguvu kijeshi, miundombinu, diplomasia, ushirikiano kimataifa, biashara na siasa za kijiografia, siasa zile za kijiografia. Ndivyo wanavyoonekana na wao kuja na hivi vitu, yani kama hivyo. Hawa wote kila mtu ana maslahi yake hapa Afrika. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji ambaye tunaendelea hapa kufuatana, uweze kujua hizi ndizo mbinu zenyewe za hawa watu ambao ni watu wa namna hiyo. Naomba nianze kwanza na taifa moja, alafu nitarudi kwako kwa maswali kadhaa, alafu nitaendelea na mataifa mengine.
Ndio mwalimu.
Naanza na taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilianza kinyang'anyiro huko Afrika, ile kinyang'anyiro ambacho sasa kwa lugha ya Kiingereza tunaita Scramble for Africa. Ilianza mwaka 2016.
2000?
16 taifa la Israeli hilo.
Wakati Benjamin Netanyahu alipokuja huku, waziri mkuu wa Israeli alipokuja Afrika, na alipokuja huku Afrika kutaka, yani yeye alichokuwa anakuja huku, kumbuke pale mwanzo wakati naongea nilikuambia mataifa huru ya Afrika haya mataifa 54 ni kura 54 kwenye baraza la Umoja wa Kimataifa.
Waisraeli.
Kwa hiyo alikuja huku kwa maana kwamba tutawaletea umeme wa sola, tutawaletea maji na kilimo cha umwagiliaji, lakini mtambue kwamba sisi tupo kihalali pale Mashariki ya Kati, kwa sababu wao wanajijua kabisa wamevamia pale Mashariki ya Kati, sio kwao pale. Yaani ni wazungu fulani waliojikusanya, wanajua kabisa kwamba zamani Wayahudi au Waisraeli walikuwa ni watu weusi, hawakuwa ni hawa wazungu au Khazarians au wengine waita Caucasians. Wanajua kabisa walikuwa ni watu weusi, kwa wameingia pale Mashariki ya Kati, na hii kuja huku ni ili sasa kwamba huku Waafrika kama Waafrika hizi kura nilizokuambia, hizi kura 54 waweze kupigiwa hawa kwamba wao wana uhalali pale wapi hapo kwenye hiyo Mashariki ya Kati hapo. Na ndio maana unaona wakati fulani Senegal walikosoa mwaka wa 2016, Senegal walikosoa uhalali wa hawa watu kukaa pale Mashariki ya Kati. Wakati Israeli walipoivamia West Bank, kuna nchi pale inaitwa West Bank, walipoivamia West Bank, Israeli walichokifanya ni nini? Waliondoa ile project ambayo walikuwa wanasema ni ya umwagiliaji nchini Senegal. Kwa nini? Kwa sababu hawa wamepingwa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa hii Afrika kila mmoja na maslahi yake. Kila mtu ambaye anaing'ang'ania hii Afrika, kila mmoja ana maslahi yake huko Afrika. Kwa hiyo hili ndilo jambo sasa la msingi ambalo mimi ningeona kwamba kama watu weusi tungekuwa tunajitambua vizuri, tungeweza kuwa tunasapoti juhudi za mtu mmoja ambaye huyo mtu mmoja ndio sasa anaonyesha uzalendo wa Afrika. Tuweke mambo ya siasa pembeni, tuweke mambo ya demokrasia pembeni, tumsapoti mtu ambaye anaonyesha uzalendo katika bara hili, bara la Afrika. Na huyu sio mwingine, na huyu ni Magufuli. Nina sababu za kuongea hivyo, maana nikiongea hivyo mwingine ananiambia
Anasema kwamba huko kuna kisiasa zaidi mwalimu.
wewe ni mwana CCM unampigia kampeni.
Unampigia kampeni.
Mimi sipigi kampeni, lakini naongea ukweli kwa sababu historia ya Mwafrika itaandikwa na Mwafrika mwenyewe. Historia ya Waafrika ni Waafrika ndio watakaoandika, sio mzungu aandike. Leo hii tunasoma masomo ambayo tumeletewa na mzungu. Masomo wewe umeletewa na mzungu unategemea atakuandikia vizuri humo ndani ya hayo masomo? Mbona wasiandike vibaya kuhusiana na King Leopold alichowafanyia Wakongomani? Aliwachinja, aliwaua kwa sababu mpango wake ili taifa la Kongo alitaka kulifanya liwe taifa la wazungu, lakini ilishindikana. Hii Kongo hii leo hii Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hii ya Tshisekedi ambayo yuko sasa hivi hapa.
Tshisekedi ndio.
Umeona, aliingia pale King Leopold ya hapo akawachinja kweli Wakongomani, akitaka aanzishe taifa la wazungu kama jinsi ambavyo wazungu wale wanaokaa huku wapi huku Israeli na wao wanajiita Wayahudi, na propaganda wakazieneza mpaka wanakuambia nyinyi tuombeeni, sisi ndio Waisraeli wenyewe, taifa teule la Mungu la sasa.
Israel. Taifa teule la sasa.
Taifa teule ndo watu wa kwanza kupitisha ushoga na usagaji. Yaani ile taifa la Israeli la sasa tofauti kabisa na lile tunalosomaga kwenye Biblia. Sasa ndo hapo unaposhangaa. Ili taifa teule limeteuliwa na nani? Unagundua limeteuliwa na UN. Okay bwana, mimi na nchi zingine taendelea kuziongelea hapa, lakini naomba nirudi kwako.
Mwalimu, ndio.
Naona uliniambia una maswali na wewe hapo.
Okay, sawa sawa.
Kadha wa kadha.
Naam, mtazamaji, tukiwa tunazidi kusonga mbele, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni IBM, akaunti hii ya kizalendo zaidi, na tupo live wakati huu kutoka hapa mkoani Arusha, Tanzania.
Yeah. Yeah. Mhm. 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 Yes. Yes. Mm. Mhm. Ehe.
Mada ama kitu ambacho kinazungumziwa hapa ni demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika ama mtu mweusi.
Mm. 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 Yes. Yeah. Yeah. Mm.
Ni kwa nini?
Mm.
Mwalimu amefafanua zaidi na mambo mengine kadha wa kadha.
Mm. Yeah.
Labda pengine mtazamaji unaweza kushiriki nasi kupitia nambari ya 0787 694242, ukatuambia unaitwa nani, kutoka wapi, na kama una swali unauliza na mwalimu atakujibu pasi na mashaka yoyote yale, na utakuwa umeelewa zaidi na zaidi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
Na kama ndio kwanza basi unafungua wakati huu kwa mara ya kwanza kabisa Mada ambayo iko mezani kwa siku ya leo, mtazamaji wa IBM, ni kwamba demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika ama mtu mweusi. Twende pamoja mtazamaji, twende sawia, na niko hapa na mwalimu wa neno la Mungu anafafanua zaidi na zaidi, yako mengi sana ambayo ameyafafanua, na kama hujaelewa unaweza kutuandikia swali lako na mwalimu atakujibu pasi na mashaka yoyote yale.
Mm. Mm.
0787694242 namba hiyo unaitumia kuweza kutuma swali lako moja kwa moja. Mwalimu, sasa nirejee sasa kwenye swali langu.
Naam. Ndiyo.
Umezungumzia malengo
Mm.
ya wazungu kwa bara la Afrika na mengi sana umefafanua juu ya wazungu
Mhm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
kuliteka ama kulichukua bara la Afrika kama la kwao.
Mhm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa mwalimu, huoni kwamba kuna baadhi ya mambo fulani ambayo huwa mara kadha wa kadha wamekuwa wakiwasapoti wa Afrika ama wakisapoti baadhi ya mataifa wakiyasapoti katika nyanja tofauti tofauti.
Mhm. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Sasa je, endapo sasa nao pia wakisema kwamba basi hatutaki kuwasapoti tena, mwalimu, huoni kama kuna baadhi ya mataifa mengine yatakwama?
Mm. Mhm. Mm. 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 Yatakwama au yatakuwa kwenye mkwamo.
Mwalimu, kabisa, mkwamo mkali sana mwalimu. Maana kuna mtu labda pengine anajiuliza hapa, anasema sasa, mbona huwa mara nyingi huwa tunawaona wakisapoti wakifanyeje?
Sawa sawa. Yeah, yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa huoni kama hapo sasa tutaingia katika mkwamo sasa ama mataifa baadhi?
Mm. Mm. Kimsingi ni kwamba wanasapoti bara la Afrika kwa asilimia au unaona misaada inayoletwa huku ni dola za Kimarekani bilioni 32, bilioni 32, lakini rasilimali wanazochukua huku ni bilioni 196. Sijui kama unanipata vizuri.
Bilioni
Bilioni 196 kwa mwaka ambazo wanaleta kama misaada huku kwetu ni bilioni 32 kwa mwaka, ili bara la Afrika lote wanachukua sasa rasilimali zinazogharimu bilioni 196.
ambazo wanaingiza barani Afrika ni ini, alafu wanavyochukua
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba wale wanacheza na saikolojia zetu, wanaelewa vizuri sana. Na katika swala hilo bwana Diofu, utakumbuka wakati Magufuli ameamua kuvunja ule mkataba ile kuhusiana na makinikia, walimwambia nini kwani?
Ule mkataba wa makinikia ndio.
Tena sio hata wazungu, vibaraka wa wazungu ndo walimwambia hapa tunaenda kufanyaje, ndio tunaenda sasa tutaenda kukosana na hawa ndugu zetu, tutavunja uhusiano
Yaani tutavunja uhusiano ama mahusiano na mataifa mengine ndio.
na mataifa mengine. Lakini kiukweli ni kwamba je, Magufuli alivyoonekana kukaza hiyo kitu ilikuwaje?
Alishuka na dege lake Ikulu.
Umeona? Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu leo hii wao watakuwekea vikwazo, watakwambia ni ukweli, sisi hatuhitaji sijui nini na nini na nini. Ni kwa sababu muda mrefu tumekuwa tukitegemea mifumo yao wale watu weupe. Na tunawashukuru ndugu zetu kwa kuweza kurudi. Samahanini sana tulitoweka hewani kwa sababu ya network.
Wanarudi sasa.
Kwa hiyo sasa unajua network ni huko hauwezi ukasema kwamba sijui weje na vipi, lakini hili ni tatizo limetokea leo. Lakini pia tunaahidi kwamba hii tutaiedit vizuri alafu tuicombine iwe pamoja ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.
Ni pamoja.
Kwa hiyo Bwana Diofu, hasa nilichokuwa nataka kukuambia hasa ndicho hicho.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla hatukutoweka hewani, kuna ndugu yetu mmoja hapa alituma ujumbe wake, ningependa na mimi niuongee huo. Alituma ujumbe wake akasema, kama mnasema hamumpigii kampeni Magufuli, yeye kwa nini anataka aongee yeye tu? Kwa nini yeye hataki kukosolewa sijui nini na nini? Kuna point kama hiyo, message ilikuwepo ya namna hiyo ambayo huyo mtu alikuwa ameiandika hiyo message.
Ameandika.
Kwa hiyo sasa ninataka nimjibu sasa vizuri tu kwa huyu ndugu yetu alipokuwa sikumbuki vizuri jina.
Anaitwa nani mwalimu?
Hapana, ilikuwa kwenye ile tuliyokuwa ile ya kwanza ile.
Ilikuwa katika ile ya kwanza ile. Sawa sawa.
Kwa hiyo simkumbuki, lakini nataka nimjibu. Nimwambie kwamba mwaka 1977 Idi Amini alivunja uhusiano wa kidiplomasia na Uingereza. Ilikuwa ni mwaka 1977. Na alipovunja uhusiano wa kidiplomasia na Uingereza, akajipa cheo, akajiongezea cheo kingine. Cheo kingine akajiita CBE.
CEB.
CBE.
CBE.
Conqueror of the British Empire mwaka 1977. Kwa hiyo hivyo akawa na vyeo sasa na ukimuadresi unamuadresi kwa anwani hii hapa, unamuadresi kwa anwani ya kwamba yeye, yani ukimwambia, yani kama hivi tunavyosema labda mheshimiwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli, yeye ulikuwa unamuadresi hivi His Excellency President for Life, Court Martial Alhaji Dr. Idi Amin DS no VS DSO MC CBE. Ndio ulikuwa una nini kwa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu na yeye katika serikali yake alilaumiwa kwamba watu hawana uhuru wa kuongea kwenye serikali yake. Umeona, ambayo alikuwa anaiongoza kipindi hicho. Idi Amin aliwaambia hivi, alisema there is freedom of speech but there is no freedom of speech after speech. Ndicho kitu alichowaambia. Unaona, alisema there is freedom of speech but there is no freedom of speech after speech.
Speech.
Yaani hakuna kuongea baada ya tamko kuwa limetoka. Sasa mimi ndo kiongozi wa juu, nimetoa tamko au nini? Kwa hiyo kwa nini hii yote mpaka mtu aseme hivyo kwamba hataki kusikiliza wenzake wanasema nini? Hiyo yote sasa ndio mnajaribu kuleta hiyo demokrasia. Umeona hiyo sasa ambayo ndio tunasema hawa wanajaribu wale wana demokrasia kwanza kujaribu kuleta hiyo demokrasia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo iko sasa. Kwa swali wewe ambalo ulikuwa umeuliza, ndivyo hivyo Bwana Diof, kwamba there is no way sisi tutakuwa tuko yani wazungu watupende yani watupende kihivo hivyo kama yani hiyo hakuna namna hivyo yani hamna. Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini
Kwani mwalimu, kabla hujaendelea, ninaomba tu kufahamu
yeah, yes,
kwani haiwezekani mataifa ya Afrika yakawa na msimamo wao kwamba watahitaji nao pia kusimamia rasilimali zao ili hata wakija kutoka mataifa yao huko, wakati wanakuja kuchukua rasilimali zetu lazima wafuate protocol ama wafuate taratibu.
Kuchukua rasilimali zetu, wao waje huku tufanye nao biashara.
Ndio namaanisha kitu hicho.
Biashara ifanyike. Hatukatai kwamba wasije, ndio maana kuna balozi zao. Tuongelee tu hapa hapa Tanzania. Jamaa mmoja hapa ameniambia unasapoti serikali ya kidikteta. Kama Magufuli anavyoongoza ni udikteta, jamani.
Aendelee.
Basi ninaamini pia hata alikuwa anaitwa nani yule wa Ujerumani yule Adolf Hitler pia hakuwa dikteta.
Hitler ndio.
Kama Magufuli mnamwita dikteta. Basi naamini hata Adolf Hitler alisingiziwa kuwa dikteta. Ndio maana Mugabe aliwahi kusema kama Adolf Hitler alikuwa analinda watu wake, watu wa magharibi wakampa nini majina hayo kama huyu ni dikteta. Akasema kama na mimi mnaniita Adolf Hitler, Adolf Hitler aliyekuwa analinda watu wake, analinda rasilimali za nchi yake, basi mimi ni mara 10 ya Adolf Hitler. Umeona, ni kitu cha namna hiyo. Kwa nilichokuwa nakiongea hapa ni kwamba hatukatai kuja wao kufanya biashara na sisi huku. Hilo ni jambo la kawaida, wala hawajakataliwa kuja kuwekeza, lakini sio waje watunyang'anye watupore. Umeona, hilo ndilo jambo ambalo sisi hatulitaki.
Ama watumie mbinu zao kwa lengo la kupora mali zetu, kama vile kutuletea demokrasia kwa lengo la kutugawa, tupigane, tuchukiane, mwisho wa siku wakati sisi tunapigana wao wanafanyaje?
Ehe, ndio, ndio, ehe, ndio, yes, ehe, ehe, wao wanachukua sasa vile zile rasilimali zetu.
Sawa sawa, ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wao wanachoangalia ni kwamba hapa kuna fursa gani.
Na hiyo fursa kama ipo, okay, tunafanya nini hapa? Ndio pale sasa utasikia chokochoko hizi zinaanza. Na hizi chokochoko zikishaanza, basi kwa namna hiyo hamuwezi mkafaulu kwa nyinyi kwa nyinyi kuanza kupigana nyinyi kwa nyinyi. Umeona? Ndio hapa sasa wakiwaletea chokochoko wanaingia kwa kigezo cha kutuliza amani, huku wanaiba vitu vyenu wanaondoka navyo. Umeona? Ndivyo hivyo. Kwa hiyo kwa swali lako Bwana Diofu, usiwe na wasiwasi kabisa. Nimekuambia Ulaya na Marekani na hayo mataifa mengine hawawezi kuishi bila sisi wa Afrika, ila sisi ndio tunaweza kuishi bila wao. Na sababu zote nimekuelezea pale mwanzo.
Ndio.
Sijui kama ndugu yetu labda ambaye atakuwa anaingia sasa, kwa sababu tulikuwa hewani alafu ghafla tukatoweka, lakini sasa ndio tumerudi. Kwa hiyo nilikuwa nimeelezea mambo baadhi, lakini msikilizaji wetu asiwe, mtazamaji wetu asiwe na wasiwasi, kwa sababu tumemwahidi kwamba tutaunganisha alafu yote tutaiweka itakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo nilikuwa naendelea pale tulipoongea kwamba sasa hivi watu wanafanya ni race for Africa, ambayo ile tulikuwa tunaita scramble for Africa. Umeona mataifa makubwa sasa hivi yanapigania Afrika, kila mmoja anapigana huku Afrika, na nikakwambia mataifa makubwa yanayopigana ni China, India, USA, Umoja wa Ulaya, zile nchi za Umoja wa Ulaya, lakini Israeli na Canada.
Ndio Israeli.
Umeona? Na katika kupigana huu, katika kupigania, nikakwambia mshindi anayeonekana mshindi ni Mchina hapa. Ndio ameonekana kuwa sasa huyu ni kama anashinda. Nikakuelezea ile kuhusiana na hawa Israeli, namna ambavyo wanachokitafuta huku Afrika ni zile kura 54 Umoja wa Mataifa, kwa sababu hii Afrika ina nchi 54, bara la Afrika ni nchi huru 54.
Anasema anayesema Magufuli ni dikteta ana shida kichwani. Ndio comment hiyo sawa sawa.
Sawa sawa.
Ndio.
Umeona Bwana Diof. Kwa hiyo unachokiendelea hapa kwanza kukiangalia ni kwamba unakumbuka sasa nilivyokuambia kuhusiana na Israeli, Benjamin Netanyahu 2016 alikuwa yuko hapa Afrika, anatafuta ushawishi dhidi ya kuelewa yeye kwamba wana uhalali kukaa pale Mashariki ya Kati. Kwa ahadi nyingi walizozitoa, tutaleta kilimo cha umwagiliaji, tutawaletea maji na vitu vya namna hiyo. Kwa ndivyo hivyo. Naomba niendelee mbele kidogo. Ulaya. Ulaya kama Ulaya, EU wao wameahidi kukusanya dola za Kimarekani bilioni 4 kwa ajili ya maendeleo ya Afrika.
EU.
Wanatupenda kiasi gani hao? Zile nchi za Ulaya. Yaani wana upendo na sisi sana wa nini? Yaani wana upendo na sisi sana, wakusanye dola za Kimarekani bilioni 4 kwa ajili ya maendeleo Afrika.
Yaani wameziandaa.
Kwa ajili ya kuleta maendeleo Afrika. No, sio kwamba wanakupenda, wanachotafuta ni fursa za biashara, wanatafuta soko huku.
Tuseme hawezi kukuletea kitu bure. Yaani ni kwa nini akupe bure?
Ndo maana Magufuli juzi pale alisema hawa sio baba zenu wala sio kaka zenu. Kwamba eti wasiwadanganye wao ndo watakuja kujenga nchi. Eti wao watafute bilioni 4 dola za Kimarekani bilioni 4 kwa ajili ya maendeleo ya Afrika. Kuna wasaidia nini huku? Kwao ikoje kwao? Umeona? Yaani wao wanafaidika nini huku kwetu? Yaani wana upendo sana na sisi watu weusi wenye pua pana. Kivipi yani? Kwa ndo maana nakwambia Bwana Diof, haya ni mambo ambayo kimsingi jamani, ukijaribu kuangalia ni kwamba haya yote wao wanang'ang'ania, wanapigania bara la Afrika. Kwa nini? Kwa sababu bara la Afrika ni keki kwao. Umeona? Kwao bara la Afrika ni keki. Kwa ndo maana wako hapo wanapigania. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini hakuna mtu anavutiwa na Afrika kama Mchina. Mchina kama Mchina. Ndio maana nikakwambia katika yale mataifa yote anaonekana kushinda ni Mchina. Hakuna mtu anavutiwa na Afrika kama Mchina. Anajitahidi kujenga na kuikopesha Afrika, kuweka miundombinu ya barabara, kuweka hivi na hivi na hivi kwa ajili ya Afrika. Kuanzia mwaka 2005 Mchina ametoa dola za Kimarekani trilioni 2. Na amejenga Afrika huku, amejenga reli kwa umbali reli kwa umbali wa kilomita 6,200 hapa Afrika, Afrika nzima hii.
Kilomita Afrika nzima.
Ni nini anachokifanya? Angalia sasa hivi vitu wanavyovifanya. Ungeweza kuangalia Djibouti kule, sawa? Ile nchi ya Djibouti ndio usiseme kabisa, ile ni kama imeshanunuliwa kabisa na Mchina.
Katandaza lami nini barabara hizi
Katandaza lami, alafu Djibouti ndo inaungana kabisa na nini na Ethiopia. Nilishangaa kuna makala hapa tuliweka hapa kwenye hii akaunti yetu ya IBM kwamba bora mzungu kuliko Mchina, kwa sababu Mchina anakuja vibaya.
akaunti
Lakini mtu mwingine akaanza tu anapinga, nikasema labda yeye mwenzetu labda ameoa huko China, labda mashemeji zake anawatetea. Umeona? Na yeye akapinga kabisa, akasema huu ni ujinga mnaoelezea, Wachina ni watu wazuri. Kaambia huyu ni kwamba hajui. Lakini angekuwa anajua asingekuwa anaongea hivyo kwamba Wachina ni watu wazuri. Angekuwa anajua asingeongea hivyo. Sasa hivi China hapa hapa Afrika, ndio maana nikakwambia mataifa yote ile Scramble for Africa ile ya mwaka ule mkutano waliokaa 1884 kule Berlin, Ujerumani, ndio sasa imerudi. Sasa hivi kila mmoja anapigana apateje apate namna gani ya kuweza kuchukua ili bara la Afrika. Ndio sasa leo unaona Mchina pale military bases huku Afrika. Umeona nchi ya Djibouti unaambiwa kuna kambi za Wachina za kijeshi 13 ndani ya Djibouti, ndani ya ardhi ya Afrika. Katika historia Ethiopia haijawahi kutawaliwa na mtu yeyote yule. Nenda ukawaulize Ethiopia mwaka 1935 walivyomkimbiza Muitali. Amekuja na silaha zake zile ambazo zime advance, ni advanced weapons, lakini akakimbizwa na watu wa Ethiopia. Lakini uwezo kaamini leo hii Ethiopia ndio amemtandikia zulia jekundu Mchina aingie Afrika. Unanielewa bwana? Unaelewa vizuri bwana?
Nakuelewa mwalimu, nakuelewa sana.
Ehe. Mhm. Ukianza kuangalia kuna baadhi ya nchi hapa Afrika sasa hivi wanatumia Mandarin, lugha ya Mandarin ya China kuongea hapa Afrika tunavyoongea. Lakini kuna baadhi ya nchi hapa hapa Afrika wanatumia sasa hivi fedha ya Mchina. Yaani pesa ya Mchina kwao ni kama dola tu kwenye mataifa mengine wanaitumia. Ndio maana nikakwambia pamoja na hivi, lakini inaonekana anayevutiwa sana na bara la Afrika ni Mchina. Kwa nini? Kwa sababu Mchina alijifunza ni namna gani mzungu alilitawala bara la Afrika. Yeye amekuja na mikakati mipya, sio kulitawala, anataka kulinunua bara la Afrika. Na haya nimekuwa nikiongea sana mpaka ile makala pia ukijaribu kuiangalia wewe mwenyewe utaiona vizuri, iko hapa hapa nini maana na ile picha iliyoko hapo juu imewekwa picha ya Magufuli na picha ya Xi Jinping. Kwa nini? Kwa sababu ni Magufuli ndo amekataa huo ujinga ujinga huo wa namna gani? Wao waje tuwape tenda wajenge, sisi tuwaajiri sisi ndio mabosi tuwaajiri, sio wao waje watununue. Wanatununua watupeleke wapi? Leo anapotokea mtu mzalendo, unasapoti udikteta. Kama udikteta ni hivyo basi wacha tuongozwe na dikteta, kuna shida gani kwani?
Aendelee hivyo hivyo.
Wacha aendelee hivyo hivyo. Leo hii watu wanalalamikia kodi. Magufuli kumekuwa na kodi nyingi. Nchi yoyote bila kodi hauwezi ukaijenga. Hakuna nchi inaongoza kwa kodi nyingi kama Uingereza, lakini maendeleo yao yakoje sasa hivi? Hakuna kodi nyingi kama Marekani. Marekani unaambiwa mtu akifanya kazi, hata ndugu zetu tungekuwa nao hapa wanafuatilia wa Marekani, angekuthibitishia. Marekani unaambiwa mtu anafanya kazi, pesa ipo inaonekana, lakini makato ya kodi ni mengi kuliko maelezo. Sasa utajengaje sasa hii nchi bila kodi? Jamani, mbona wanataka kunirudisha kule kwa Mao Zedong wa China au Mao Zedong?
Unasemaje?
Mbona wanataka kunirudisha kule? Kwa sababu yeye wakati anaijenga nchi alisema I don't need great thinkers, I need workers. Ndio kauli yake ya Mao Zedong. Maana kuna watu walikuwa wanajitokeza hivyo hivyo kumletea mawazo mawazo, akasema sihitaji watu wa kufikiria, ma great thinkers. Nahitaji wafanyakazi watakaofanya kazi, tupige kazi na hii China tuweze kuijenga.
Nakumbuka mwalimu, wakati unakumbuka maneno ya rais wa China huyo, hata Rais Magufuli kuna kauli fulani aliisema,
Yes. Yeah.
mara kadha wa kadha nimekuwa nikitafakari, tungeifuata ingekuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Alisema kwamba nchi haijengwi kwa mikutano ya kisiasa na malumbano ya hoja, bali inajengwa kwa nguvu na jasho.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa vitendo.
Kabisa, kwa nguvu na jasho.
Umoja Tunzo amesema hapa Canada tunalipa kodi asilimia 13 kwa kila kitu, na ukipata pesa zaidi mnagawana 50-50.
Leo una nani Tanzania?
Niambie, ni Canada hiyo. Tanzania leo hii. Umeona? Haya, na Tanzania hii ilikuwa ngoja atakuja kuliweka hilo vizuri, lakini hata hao watu ilikuwa ukipata mshahara 100,000, nafikiri kwa kuanzia 172,000 unakatwa kodi, lakini Magufuli akaja akaondoa akasema iende mpaka 270,000. Umeona? Ndio hiyo kodi sasa ina nini iwe namna hiyo. Okay, mmoja amesema waambie Sweden kodi yake ni asilimia 35 mpaka 40. Itafanana na hapa kwetu. Hapa tunalipa asilimia ngapi? Ni ngapi? 18.
Ndogo sana.
Ndogo sana. Kwa hiyo hii yote kulalamika, walalamikaji hawataacha kulalamika. Lakini nchi haiwezi kajengwa kwa namna hiyo nyinyi mnavyotaka. Umeona? Nchi haiwezi ikajengwa kwa namna mnavyotaka.
Nchi inalipa, wananchi wanalipa asilimia 35 mpaka 40 kodi.
Alafu kuna ndio Sweden huko. Haya, Umoja Tunzo ametuambia kule Canada ni asilimia 13 na ukipata pesa zaidi ni 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Hebu niambie. Lakini ndio nchi zilizoendelea hazikuendelea hivi, zimeendelea kwa sababu ya kodi. Umeona? Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Bwana Diouf, watu wanatakiwa waelewe. Kuna usemi mmoja aliwahi kuongeaga Profesa Lumumba, nafikiri unamfahamu Otieno Lumumba ya kutokea Kenya.
Namfahamu. Kutoka Kenya.
Alisema kwamba mtu anapotumia lisaa lizima kuelezea alichokifanya, basi ujue hakuna alichokifanya. Lakini kama amefanya kile kitu ndo kitajieleza chenyewe ni nini kimefanyika. Umeona? Sasa achana na watu wapiga piga maneno. Si nataka mtu ambaye anatekeleza kwa vitendo, anayeongea na mambo tunayaona kweli hapa huyu tayari amenini amefanya mambo ya namna hii. Kwa hiyo mtu akisema kwamba tuna support udikteta, mtu wa namna hii ndio anaofanya sasa hata nchi haiwezi ikaendelea. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu kule kama kusingekuwa ni udikteta, nchi zao zisingefika huko zilikofika. Wametuletea demokrasia uongo uongo tu huku ili waendelee kunini waendelee kutudanganya danganya. Lakini demokrasia ni uchawi wa wazungu kuturoga watu weusi tusiweze kufikiria maendeleo, tukae tunafikiria demokrasia. Ndio maana kwa nini wewe na wewe muuane eti kisa ni vyama vya kisiasa? Kisa mimi ni mfuasi wa huyu na wewe ni mfuasi wa huyu, tunaanza kupigana kwa ajili ya kuuana.
Demokrasia.
We are Africans. Yaani jamani, wazungu walitubebea wapi hizi akili? Huyu mganga walienda kwake alishakufa bila shaka.
Hakuna kubatilisha tena.
Yaani sasa ndio hivyo. Ndio maana nikasema demokrasia ni uchawi huu wa wazungu kuturoga watu weusi.
I say.
Wameturoga na sisi tumefaulu kurogeka kabisa. Haya, okay, sasa hivi kwa nini sasa Mchina anakuja huku Afrika? Ni kwa sababu kwanza ya kuuza vile vitu vyake vya asili, vile vitu vyao vya asili, the cultural customs huku Afrika. Lakini pia Mchina kama Afrika ina rasilimali, China ina fursa. Ni ewe hii kauli. Afrika ina rasilimali, alafu China ina fursa. Unaelewa? Yaani Afrika wao wameona rasilimali na wao wakaamua kuleta fursa. Ndivyo hivyo inavyokuwa. Jamaa mmoja anasema ningekuwa na kamati ningeroga wote wanaompinga JPM.
Aise.
Tatizo sio kuroga, tatizo ni elimu tu inatakiwa iingie.
Ni kweli ni kitu ni elimu, kwa sababu wakati mtu anapokuwa anatoa elimu mwalimu yoyote ile, yani hupaswi kutoa matusi ama kulalamika, ya kupasa tu isikilize ama tusikilize anasema nini.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm. Yes. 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 Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Huwezi kuniambia kwamba wadau wanasema kwamba unaongelea udikteta ama unasupport udikteta.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Labda ni swala la kujiuliza, kwani wewe umeona udikteta uko wapi huo?
Mm. Ndo hapa sasa. Labda yeye sasa ndo anaweza akatuambia.
Atuambie uko hivi na hivi na hivi. Nimekuwa nikiongea mara kadha wa kadha mwalimu, katika wakati ambapo tunashuhudia mambo makubwa sana ambayo yanafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Magufuli, kwamba kuna mtu mmoja alisema kwamba namchukia sana rais sana sana sana, lakini
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yes. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Ukimuuliza ni kwa nini, anasema namchukia tu.
Mhm. Mm.
Lakini mimi siku hiyo nikajaribu kumdadisi, nikasema hebu naomba unieleze ni kwa nini unamchukia na huwezi kumpa eti kura.
Ehe. Ehe. Yeah.
Alisema kabisa.
Mhm. Mhm.
Nikasema ngoja nikupe elimu wewe.
Yeah.
Kwanza nilimuuliza ni kwa nini unamchukia, tuje taratibu, wala usikasirike wala nini.
Ehe. Ehe. Yeah. Mhm. Yeah.
Mimi ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania, hebu tupeane elimu sasa hapa, ni kwa nini?
Mhm. Yeah, tuongee pole pole. Ehe. Mhm.
Nikamwambia, akaniambia alisababisha dada yangu akafukuzwa kazi.
Mhm. Yeah. Mhm.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Mhm.
Alikuwa ni mwalimu.
Mhm.
Ah, kwani amefukuzwa kwa sababu gani?
Ehe. Ehe.
Lazima kuwe na sababu.
Eh.
Hebu niambie sababu.
Ehe. Ehe.
Akasema
Mm.
alikuwa na cheti feki.
Mhm.
Ah, nikasema sasa unamchukia nini Magufuli hapo? Sasa kumbe huyo hapo dada yako alichukua ama alikuwa anatumia nguvu ya mtu mwingine ambao ameisotea chuoni.
Ehe. Ehe. Eh. Mm. Mm. Ndio. Yeah.
Sasa anatumia cheti feki.
Yeah.
Kwa sasa amekosea wapi hapo?
Na cheti feki, alafu wakati huo kuna watu wana vyeti original wanahangaika mtaani.
Original wako mitaani. Sasa nikajiuliza kumbe unamchukia kwa sababu hiyo hapo.
Ehe. Yeah.
Nikagundua ya kwamba kumbe kuna baadhi ya Watanzania huwa tunapinga vitu, yani automatically vinaonekana wazi kumbe ni true, viko safi, lakini unapinga.
Eh, ehe. Mm, mm. Mhm. Yeah. Ndio.
Yani kipo umekiona kwa macho lakini unapinga kabisa.
Ndio. Eh, unakipinga. Yes.
Kwa mwalimu, nimejaribu kukumbuka swala hilo katika huyu ambaye amesema kwamba sijui una support udikteta.
Yeah. Yeah. Mm. Mhm.
Ili yani lazima, unajua mwalimu, kuna wakati fulani lazima kuwepo na kiongozi.
Mhm. Yeah. Yes.
Yani isiwe kwamba kiongozi anapokuwa anaongoza taifa, yani uweze kulingana naye.
Mm, mm. Mhm.
Yani katika, yani awe barabarani na uwe barabarani unatembea.
Eh, uwe barabarani pia haiwezekani.
Haipo. Yani kama vile useme kwamba baba yako nyumbani ama mzazi wako nyumbani anaongea, alafu naye pia unataka kuwa na mabawa.
Eh. Ehe. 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 Ndio. Unaongea. Ehe.
Sasa yupi baba
Ndio. Ndio. Ndio.
akiwa nyumbani lazima awe ni yani tuseme ni final say.
Ehe. Mm. Ndio.
Yani akisema ni hivi ni hivi, lazima tufuate.
Mm, mm.
Kwa mimi nadhani ni swala tu la kutii na kuheshimu mamlaka zilizopo kama tulivyoamriwa kutoka ndio kwenye Biblia mwalimu, lazima tutii mamlaka zilizopo, kwa sababu ukishatii maana yake sasa ndio.
Mhm. Mm. Yes. Yes. Mm. Kwenye Biblia. Ndio. Yes, yes. Ehe. Eh. Ah, ukishatii kinachofuata, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Asante mwalimu kwa kunisaidia kabisa.
Sasa ili mema ya nchi yaje, ni lazima utii.
Ukishatii lazima utii, ndio utakulaje?
Sasa we hauna utii, unataka ule mema ya nchi kivipi? Na kuna watu wengine wanaamini kwamba rais anaweza akawaletea pesa mifukoni mwao.
Ndio swali hilo mwalimu.
Hata huko kwenyewe Ulaya unakokimbilia kwamba wenzetu wana maisha mazuri, pesa wapelekewe mfukoni, fanya kazi.
Kuna mtu mmoja alinichekesha mwalimu kwenye grupu moja, akasemaje, ninyi mmekaa kumlalamikia rais, mnamlalamikia.
Eh, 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 mm, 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 eh, mm,
Akasemaje, kwani umeshindwa kukaa nyumbani kwako ukafuga zako kuku ukaingiza fedha ukasapoti maendeleo ya nchi?
eh, eh, ndio, ndio, mradi mdogo tu.
Nilimsapoti sana, nikasema good, yani good, yani kabisa.
Ehe, ehe, ndio, ndio,
Kwa hiyo ni swala tu la kutafakari namna ambavyo tunaweza tukamsapoti kiongozi wetu kama ametokea kuinuka hadharani na kuweza kuwapinga wazungu kwa vile ambavyo ama kwa yale ambayo wanaleta Afrika anayapinga.
yes, yes, ehe, mm, mm, mhm, yeah, ehe,
Mwalimu, ni ushujaa mkubwa sana huo.
mm, mhm, ndio, eh, ehe,
Yaani unapinga kitu ambacho watu baadhi wameshindwa.
eh, ehe, ndio.
Mwalimu, nikuache sasa uendelee, nilikuwa nachomekea kidogo.
Kwa hiyo eh, sawa sawa. Tunachokiangalia lazima tutoe na mifano.
Ndio mwalimu.
Hatuwezi kutoa tu mifano ya watu waliokufa, mashujaa ambao hawapo leo, walifanya kazi yao walimaliza, lakini lazima tuwe na mifano pia ya mashujaa walioko leo hii, mifano hai.
Ndio. Mifano hai. Nakumbuka
Ehe, ndiyo. Mm.
wanasema kwamba hata mbinguni huwezi elewa,
Eh, ehe, ehe, eh,
huwezi elezewa mifano ya mbinguni kwa sababu bado hujafika huko.
ndiyo, ndiyo.
Kwa lazima uelezewe mifano hai ambayo tunaiona.
Ya duniani, ndiyo.
Kwa hiyo ni vizuri pia kuelezea mifano ambayo tunaiona kwa viongozi wa nchi.
Ehe. Ndo ile ile nilikuambia, mtu anakuambia we twende mbinguni, kuna barabara za dhahabu. Mimi hapa duniani sijamiliki hata kipande, hata gramu moja tu ya dhahabu mimi sina, hata kuvaa mkufu.
Hujai kuvaa kabisa.
Si umeona hii ilitakiwa niwe na mkufu hapa shingoni wa dhahabu, sina.
Ni kweli
Alafu niambie kwenda kukanyagia barabara za mbinguni zenye dhahabu. Nione kwanza hapa, kwa sababu hapa kwetu Afrika kuna dhahabu ya kutosha, shehena ya dhahabu eti ndo nini?
kabisa. Iko Ufaransa.
Ufaransa ndio inaongoza kwa shehena ya dhahabu. Si wametuibia hawa? Yaani tuache kuambiana mambo ya msingi, waanze kuniambia barabara za dhahabu mbinguni. Kweli jamani? Inakuja wapi ndugu zangu?
Ukweli una tabia ya kuchelewa, lakini lazima ufike.
Ndiyo, lazima ufike.
Na kati ya vitu ambavyo huwezi kuvibatilisha ni ukweli na historia.
Ndiyo, ukatae.
Yaani ukubali ukatae, lakini lazima ukweli ukufikie.
Ufikie pale pale.
Mwalimu, endelea sasa.
Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo sasa Bwana Diofu inabidi swala hili likae namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ninachoendelea nacho hapa kukiongea, maana tunaangalia kwamba hii demokrasia imeletwa huku ni uchawi wa wazungu. Wazungu waliamua katika kupiga ndumba kwao, hii ndumba ilikubali. Yani kuwagawa watu, yani mpaka wao wenyewe wanajikataa. Yani wanakataa mpaka rasilimali zao, wanaikataa asili yao. Uchawi. Sasa huu sio ule uchawi wa kwenda kuombewa kanisani na msikitini.
Ndio.
Ni uchawi wa kujipambanua tu akilini. Ndio maana napenda kuna kitabu kimoja amekitoa ndugu yetu mmoja aitwa Dennis Mpagaze, amekitoa kinaitwa Wafungwa Huru, amini Wasomi Huru gerezani.
Wasomi huru gerezani. Ndio.
Wasomi huru gerezani. Sasa msomi huru gerezani kivipi? Yaani mtu ni msomi lakini yuko gerezani kwa sababu mindset imefungwa.
Imefungwa.
Hana namna tena ya kutoka hapo. Umeona? Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini nilikuwa naendelea na China. China wana uwekezaji mwingine, na uwekezaji mwingine wa Mchina ni kwenye madini.
Kwenye madini.
Umeona? Madini hapa Afrika, na Afrika imejikuta sasa imeingia kwenye mtego wa Mchina. Yaani nchi nyingi za Afrika zimejikuta tayari sasa hivi zipo kwenye mtego wa Mchina. Kisa ni nini? Kisa ni uwekezaji.
Uwekezaji. Wanakuja kwa njia ya uwekezaji.
Kwa njia ya uwekezaji, wataka kuwekeza kwenye madini. Lakini sasa hivi ndio hivyo sasa unavyoona kwamba wamekuja sasa na mbinu nyingi nyingi. Sasa wanachokifanya wanakukopesha madeni makubwa kama nchi ya Djibouti. Waliikopesha madeni makubwa sana. Umeona? Na walipoikopesha hiyo nchi ya Djibouti madeni makubwa ikashindwa kulipa. Baada ya kushindwa kulipa, mkataba wa mikopo unasema tutakachofanya, wewe ukishindwa kulipa, sisi tutakachokifanya tutachukua nchi yako na tutachukua rasilimali zako. Ndio maana unaona Uhuru Kenyatta ilimsumbua hiyo.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba wanakukopesha, lakini pia wanakuwekea masharti ambayo utashindwa kuyalipa, ili mwisho wa siku waje wachukue baadhi ya maeneo ambayo wao walikuwekea pale, kwamba ukishindwa kulipa tu lazima wachukue maeneo fulani ambayo wao wame target.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Wanakuambia tutachukua ardhi yako, tutachukua migodi, tutachukua na yani na project. Kimsingi wakichukua
Bandari, viwanja vya ndege,
Yes. Na tena wamenikumbusha ni nchi gani sio Afrika wamechukua bandari.
kama sio SADC, moja ya nchi za SADC, kitu kama hicho ndio.
Ehe. Ehe, ndio. Wamechukua bandari ni ya kwao. Haya, twende Zambia. Zambia ilikuwaje? Walijikuta na wao wameingia kwenye nini? Kwenye mtego. Na baada ya kujikuta wameingia kwenye mtego tayari pale wakachukuliwa nini yao hiyo airport ya kwao. Kwa hiyo hawa ni China, taifa kubwa hili la nini?
Mwalimu,
La wapiga kareti wale.
ndio. Mwalimu, kuna mtu ameuliza hapo, anauliza kwamba mwalimu, naomba unieleze, uniambie ni nchi gani ya Afrika ambayo imefanikiwa kwa kufuata demokrasia tangu ijipatie uhuru wake.
Ndio. Yeah. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Hakuna. Amna. Hakuna nchi iliyofanikiwa kufuata demokrasia. Demokrasia hii wanayoiita wao kule demokrasia. Hakuna. Ile ni demon class.
Sawa sawa.
Demon class.
Ndio.
Sio demokrasia.
Ndio.
Lakini kwa demokrasia kama demokrasia hakuna. Ndio maana siku zote tunaongeaga hapa Bwana Diouf, demokrasia haipo kwa ajili ya mtu mweusi. Demokrasia ipo kwa ajili ya mzungu.
Ya kumfavor mzungu.
Yes, mzungu ameleta demokrasia huku ili yeye afaidike kule kwake. Umeona? Nyinyi mgawanyike, yeye aje awaibie, apeleke kule kwao. Ndio maana ya demokrasia. Kwa hiyo nchi ambayo huku Afrika imefaidika na demokrasia hakuna. Umeona? Hamna. Lakini nataka niendelee kidogo.
Katika zile nchi nilizokuwa nimezitaja, zile nchi kadhaa kulikuwa na nini?
Zile nchi kadhaa hivi, Kuna USA, kuna India, kuna Japani, kuna Umoja wa Ulaya yani EU, lakini pia Israeli na Canada.
Yes, yeah, ndio, ndio.
Nchi hizi ndio USA.
Sasa naomba niende USA.
Kuna nini huku USA?
Marekani. Marekani huyu ndiye mwekezaji mkubwa sana ndani ya Afrika kuliko nchi yoyote ile.
USA.
USA.
Wapi na wapi mwalimu?
Nitaenda hapa. Marekani amewekeza dola za Marekani bilioni 54 kwenye makampuni au tunaita amewekeza kwenye hisa. Sawa?
54.
Dola za Kimarekani bilioni 54. Na kama nchini Afrika Kusini kuna makampuni zaidi ya 600 nchini Afrika Kusini ya Marekani. Umeona? Na amewekeza hivyo. Na katika kuwekeza hivyo ndivyo hivyo imekuwa. Kwa hiyo yeye sasa ndo unaona sasa hivi anachokifanya ni kupigana sasa hivi na Mchina. Kwa sababu Mchina ndo anaonekana kumzidi nguvu nani? Kumzidi nguvu Marekani. Angalia, sawa, pamoja kwamba Marekani ni mwekezaji mkubwa sana ndani ya Afrika, lakini Mchina ameenda juu zaidi ya nani? Juu zaidi ya Marekani. Ndicho hicho sasa wanachofanyaje? Wanachopiganiana. Leo hii vijana wenzetu walika ya kwetu sisi, na wewe hapa Bwana Diouf, hapa nikiongea niongee tu kwamba kuanzia miaka not 15, tuache wale wa 15 bado watoto watoto wale.
Ndio. 15, 18,
18, no, tuanzie 20.
19, 20 ndio.
Tuanzie miaka 20 twende mpaka 50 hapo, yani kuanzia miaka 20 twende mpaka 50 hapo. Ukijaribu kuangalia hiyo, wametuletea utumwa mbaya sana sasa hivi, utumwa wa mtandao. Utasikia huku kuna TikTok, sijui utasikia huku kuna mtandao gani mwingine hii, ukiacha Instagram, mitandao hii ya umbea umbea tu.
Kuna Twitter,
Like.
kuna like, kuna mingi mingi mitandao mbalimbali hii.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unakuta kuna hii ya kujipiga tu picha hii, yani unaisambaza kwenye mtandao, yani unakuwa unadili kwenye mitandao tu
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Unaona? Ndio unakuta kijana yani kuliko akose hela ya bando bora asile siku hiyo.
kabisa.
Lakini aingie kwenye mitandao, sijui TikTok, sijui like, sijui nini. Huu ni utumwa na wenyewe wa namna nyingine ambayo itabidi tuje tuuelezee vizuri. Tusipojitoa huko hakuna mtu atakaa atutoe huko.
Sasa
Mwingine anasema TikTok ni ya vichekesho. Huu ni Swahili Channel. Swahili Channel.
TikTok, yeah.
TikTok ni ya vichekesho. Ndio hiyo hiyo sasa nayoongelea. Na Snapchat Umoja Tunzwe ametuambia hapa.
Snapchat ndio.
Umeona? Kwa imekuwa namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Bwana Diouf tunaendelea kuangalia hapa, hasa kuhusiana na haya tunayoyaangalia kuhusu bara la Afrika ambavyo kila mtu sasa hivi anapigania aje Afrika.
Naam.
Ni mambo ya msingi haya tunayoyaongea. Lakini tunapoongea hapa mtu mwingine ndio hivyo. Yaani badala ya kuangalia tunachokiongea kuhusiana na wazungu wana mipango gani, mipango yao miovu kwa bara la Afrika, mwingine anachokuambia na kuambia unampigia kampeni Magufuli. Yaani sielewi Watanzania wako namna gani. Sijui mimi.
Nadhani ni uelewa mdogo tu ambao unapaswa kuelimishwa kwamba ya kupasa ama Watanzania wanapaswa kueleweshwa ama kupewa elimu kwanza ya kifikra namna ambavyo wanatakiwa waweze kutoka huku waliko, kwa sababu kama uko nchini mwako halafu ukisikia mtu anazungumzia mambo ya demokrasia iko hivi iko hivi iko hivi, kwa sababu huwezi letewa kitu ambacho hukijui.
Yes. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Ni kweli.
Lazima uweze kuelimishwa namna ambavyo imeletwa na kwa nini ililetwa. Lazima ujue sababu.
Ndio.
Lazima tujaribu kuhoji vitu ambavyo tunaletewa.
Ndio.
Yaani sio tunakaa tu kwamba tumekaa wametuletea msaada. No, lazima tujue kwamba okay, mmetuletea msaada, una maana gani msaada?
Ehe, ehe. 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 Kwa masharti yapi?
Kwa yapi ya masharti?
Ehe.
Na ndio nakumbuka wakati kuna siku fulani ulielezea kwamba Rais Magufuli wakati anaambiwa saini mkataba wa ile bandari ya Pwani,
Ndio.
Ndiyo.
Waiongoze kwa miaka 33 pasi kulipa kodi.
Ehe. Eh. Ehe.
Yaani kama unajua walijua moja kwa moja kwamba kodi ni yani lazima utadaiwa tu, halafu waimiliki miaka 99.
Yes. Ehe. Mhm. Miaka 99.
Sasa hiyo kama leo hii ukisema uizungumze,
Ndiyo.
usingelikuwa na kiongozi ambaye ana msimamo mkali, mi nadhani tungeshawapa, sababu kama wameukataza kwamba usiendeze bandari katika ukanda wa pwani, alafu waendeze bandari yao, hapo inakuwaje?
Mhm. Mm. Ndiyo. Yeah, kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Kwa lazima kuwepo na kiongozi ambaye anajua nini anafanya, ndiyo kuhakikisha basi nchi inafika mahali ambapo basi iko sawa.
Mm. Yeah. Yes. Kabisa. Eh. Ehe. Ndiyo.
Lakini pia mwalimu, kuna labda pengine kuna ile akili ambayo sisi tunayo ya Waafrika tukiamini ya kwamba sisi tunapita, acha tuletee tu, sisi tunapita tu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm. Tunapita.
Hawajui ya kwamba ukipita kuna watu wengine watakuja.
Eh. Yes. Na mipango ya wazungu haikuanza hapa, imeanza mbali sana.
Mm. Ndio, ndio.
Ehe, imeanza mbali sana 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 sana, mipango hii ya wazungu.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana kwa mtu mzalendo kama Magufuli huwezi ukamkuta CNN, huwezi ukamkuta CBC, huwezi ukamkuta BBC kwa sababu kuna CBC, VOA, DW, hauwezi ukamkuta.
Mm. Mm. VOA. Eh, eh.
Niliona juzi kikatuni fulani kinaonyesha namna ambavyo sasa jamani na hicho kikatuni kimetolewa na nani?
Mm. Mm.
Kimetolewa na hawa DW.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kimetolewa na DW hicho kikatuni.
Mm.
Mtu mmoja anauliza hapa, mbona mmefanana ninyi ni ndugu?
Na mimi nimeona kabisa wa baba mmoja.
Ndiyo, sisi ni ndugu. Ehe, kimetolewa kile kikatuni, yaani watu wako kwenye mashindano, lakini ni kikatuni kimechorwa cha Magufuli, kimechorwa cha Tundu Lissu, kimechorwa cha nani CUF, kimechorwa cha mzee wa Ubwabwa Rungwe, lakini hawa wengine wamewekwa pembeni, isipokuwa Magufuli na Tundu Lissu ndio wana spidi wanaenda sawa, lakini refa imebidi aje aweke sasa hapa filimbi kwa Tundu Lissu amzuie, yani asipite.
Ndio mwalimu. Mm. Mm. Mhm. CUF. Mhm. Mhm. Rungwe. Ndio. Mhm. Ana spidi. Wanachuana.
Sasa ni DW ndio imetoa hiyo.
Ina maana gani hii?
Ina maana gani hiyo? Yaani kuna mindset wanajaribu kukutengenezea. Umeona? Okay, tuachane nayo.
Ah, nimegundua tayari.
Umegundua eh?
Nimeshaelewa.
Ndio, hata wengine pia watakuwa wameelewa vizuri.
Mwalimu, nimeelewa tayari.
Ehe. Ndio.
Yaani huyu hapa yuko hapa.
Ehe.
Tundu Lissu yuko hapa.
Ehe.
Rais Magufuli yuko hapa.
Ehe.
Halafu katikati kuna referee.
Ehe. Ehe.
Anafanyaje? Nimeshaelewa mwalimu.
Umeelewa sasa, lakini hiyo kumbuke ni DW.
Eh,
Ndio maana nikasema kwamba ndio maana nikasema huko hivi vyombo vya kimagharibi haviwezi vikamtangaza Magufuli hata siku moja.
DW. Chombo cha Umoja wa Mataifa hicho. Mm.
Lakini nataka niangalie kwanza kidogo hapa Bwana Diofu, kwanza utajiri wa Kongo kama Kongo.
Mhm. Mhm. Utajiri wa Kongo
Utajiri wa Kongo kama Kongo. Hii tu nchi ya Kongo ndani ya Afrika.
unaoliwa ndio unaoliwa kwa vigezo vya demokrasia.
Ndio.
Ehe, mwalimu.
80% ya ardhi ya Kongo inafaa kwa kilimo.
80, 80%.
80 ya ardhi ya Kongo inafaa kwa kilimo, na ni nchi yenye eneo kubwa sawa na Ulaya Magharibi. Ukisema Ulaya Magharibi, maanake utaongelea Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italy, Netherlands, Spain, Portugal ni Ureno, sawa, Belgium na Austria.
Ureno.
Austria, sawa na hizo.
Mm.
Lakini Kongo ina hazina ya 10% ya shaba dunia nzima.
Mm.
Kongo hiyo ina 30% ya cobalt. Nakumbuka hapa nilipokuwa nakuambia zile asilimia.
Mm.
Sasa hii nimeamua tu kuichukua Kongo tu yenyewe kama hii Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mm.
Lakini ina dhahabu pia.
Mm.
Kongo hiyo ina almas, platinum. Kuna madini mengine yaitwa bauxite Kongo, lidi risasi Kongo, madini ya fedha Kongo, zinki Kongo, na inazalisha 80% ya madini ya coltan Kongo hiyo yanayotumika kutengenezea simu. Umeona madini ya coltan ndo yanatumika za kutengeneza simu.
Kwa unamaanisha kwamba na sisi tungepata teknolojia simu zingetengenezwa Afrika.
Ndio, kwa sababu madini si yanachukuliwa hapa. Simu, simaku, iPod, iPad, umeona, na injini za jeti. Jeti zile ndege zile jeti zile. Madini yanatokea Kongo hapa. Unanielewa vizuri?
I see.
Ehe.
Lakini na yale nilikuwa nakwambia yale mabomu yale yaliyopigwa Hiroshima na Nagasaki, uranium ilitokea Kongo.
Nagasaki ndio.
Mto Kongo ni mto wa pili kwa ukubwa duniani na una maporomoko Inga Waterfalls iko pale Kongo. Wana uwezo wa kuzalisha umeme na kusambaza Afrika na Ulaya yote.
Mto Kongo.
Mto Kongo hiyo. Inga Waterfalls pale. Wana uwezo huo pale Kongo.
Ni kusafisha kidogo afu utaendelea hapo, nirejee hapa nyumbani Tanzania.
Yeah. Yeah. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nikifuatilia televisheni ya taifa TBC.
Mm. Mhm. Ndio.
Ilikuwa inaelezea namna ambavyo wakati umeme utakapokamilika ama ule ujenzi wa bwawa la Nyerere kule mkoani Pwani, katika hifadhi ya Selous, wakasema kwamba siku ukikamilika uniti moja itakuwa inauzwa shilingi 36.
Yeah. Yes. Yeah. Mhm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mhm. Niambie sasa.
Shilingi sio 36,000, shilingi 36.
30. Yes.
Wakawa wanaorodhesha umeme wa maji kwa sasa ni kiasi fulani, umeme wa hayo ni kiasi gani.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wakasema umeme wa generator au wa mafuta ni shilingi 400 kwa uniti mmoja, ambao ukinunua wa 2000 unapata kama uniti 5, lakini sasa ukija shilingi 36 utakuwa ni umeme wa kumwaga.
Mhm. Mm. Yeah. Moja. Ehe. Ehe. Ndio. Mm. Mhm. Umeme mwingi sana.
Sasa nakumbuka wakati tunazungumzia kwamba ni mto ambao unaweza ukazalisha umeme Afrika nzima tu unang'aa na Ulaya.
Ehe. Yeah. Mm. Mhm. Yeah. Yes.
Nakumbuka wakati Rais Magufuli anafafanua namna ambavyo walikuwa wanampiga vita kwamba anaharibu mazingira baada ya ujenzi na nini.
Ehe. Yeah. Mhm. Mm. Mhm. Yes. Ehe.
Nikasema hapana, hebu ngoja mimi nifuatilie.
Ehe.
Kwa nini walikuwa wanampiga vita?
Ehe.
Mbona anasema kwamba ataharibu mazingira?
Eh. Si biashara.
Ndio.
Eh.
Wakasema kwamba ataua wanyama.
Ehe. Eh.
Nikasema hebu ngoja niingie kwenye internet niangalie ukubwa wa Selous, hifadhi ile ya Selous, halafu niangalie hifadhi, niangalie taifa la Belgium.
Eh. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Yeah, yeah. Mm.
Nikaangalia, nikasema hebu ngoja niangalie kilomita square.
Mhm.
Nikapata kilomita square za hifadhi ya Selous ni kilomita za square
Mm. Mhm. Mm.
50,000 na zaidi na kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halafu Belgium ni 30,000 na zaidi.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Ehe.
Sasa nikajiuliza ni kubwa, yani Belgium inaingia.
Kwa hifadhi ya Selous ni kubwa kuliko nchi ya Belgia. Ehe.
Halafu umeme ule mradi unatumia kilomita square 2.8.
Eh. Eh. Ehe. Mm. Ndio.
Sasa nikajiuliza tunaharibu wapi sasa?
Eh. Eh.
Yaani kutoka 50,000 tunachukua kilomita za square kwenye mradi wa umeme.
Eh. Mbili. Eh. Mm. Eh.
Sasa nikajiuliza tunaharibu wapi pale mwalimu?
Hawapendi. Hawapendi kwa sababu si unavuruga biashara yao. Umeona? Ndio tatizo. Na mtu mmoja hapa ameuliza swali, anasema kama nyinyi mnasema Kongo ina utajiri huo, mbona wao ni maskini? Shida ni nini? Jamani, mashariki mwa Kongo kuna waasi wanapigana na serikali ya Kongo kwa kigezo cha demokrasia.
Demokrasia hiyo ambayo unaizungumza wakati huu sasa haiwezi na ndivyo ambavyo umeuliza hapo mwalimu.
Itakuwaje ni tajiri? Eh, eh, eh.
Unajua ulivyokuwa unaelezea nilikuwa najaribu kukunyaka kwanza na mimi nijifunze kitu.
Yeah, yeah. Eh, ndio.
Haiwezi kuwa na utajiri kwa kile ambacho umekizungumza mwalimu.
Mm. Mhm. Ndiyo, ndiyo, kwa sababu ni demokrasia ndio imeingia. Ndio maana siku zote naongeaga hapa, kama wakongomani wale ambao ni waasi wanapigana na serikali ya Kongo, wangekuwa hawa wazungu wanawapenda, kwa nini wasiwapelekee matrekta walime, alafu wauze sasa, wawauzie sasa chakula? Mzungu hafanyi huo ujinga, anakuletea silaha, naenda kamuue mwenzako, ndivyo hivyo. Lakini nilikuwa
Anakuletea demokrasia umchukie mwenzako.
ndiyo, lakini nilikuwa naendelea.
Ndio mwalimu, endelee sasa.
Kuna aina 1,100 za madini katika nchi yote ya Kongo, na unaambiwa utajiri tu wa Kongo peke yake unakaribia dola za Kimarekani trilioni 24, sawa na uchumi wa Marekani na Ulaya kwa pamoja. Ni kwenye nchi ya Kongo na Uingereza.
USA plus EU
Ni nini nchi ya ni Ulaya ya
na Ulaya. EU, yes.
yeah.
Aha.
Umeona, huo ni utajiri ndani ya nini?
Ya Kongo.
Ndani ya Kongo.
Lakini bado angalia mafuta ambayo bado kuchimbwa kwenye misitu ya Kongo, wanyama ambao ni vivutio kwenye misitu ya Kongo, mfano utalii uliopo kama Ituri pale Kongo umeona milima ya Virunga na yenyewe pia vile vile ni vivutio ambavyo vingeweza kuinini, lakini ndio hivyo tena.
Mm. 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 Mm.
Haya, miaka 1800, mwaka 1890 hapo na kuendelea, wakati wa ugunduzi wa raba umeona, iliyotumika kutengeneza mifuko, matairi ya pikipiki, matairi ya magari, matairi. Kongo alikuwa ndio mzalishaji mkuu, lakini leo Kongo haipo kwenye orodha ya kuzalisha mipira.
Mm.
Umeona? Sasa swali, hii Afrika wazungu wataacha kuiandama kweli?
Lazima waiandame, lazima waigawe vizuri kabisa.
Ndo sababu hizo sasa nazozielezea hapa. Lakini ukishangaa mtu naye anakubishia, basi unasema kweli huyu sasa, huyu ni hatari na yeye huyu na yeye ni wa namna yake na yeye.
Demokrasia.
Kwa hiyo hasa hasa Bwana Diofu, haya ndiyo ambayo tunaongelea na hapa ndugu yangu David Frenki anasema kwamba Kongo ina utajiri, kwa nini hawana umeme?
Mm. Mm.
Wanatumia Panasol. Ni kwa sababu ya mambo tuliyo yaelezea hapa ya ehe, ndiyo, ya yes,
Si umeshaelezea mwalimu hayo kwamba demokrasia ndio imesababisha jambo hilo, na ndicho kitu ambacho unakifafanua zaidi. Ni uchawi ambao wanatumiwa wazungu ili kulitawala, kuliandama bara la Afrika.
yes kabisa, ehe, bara la Afrika na wameturoga vizuri. Na maana nikasema hii ndumba ilikubali kweli, hii ya kuita demokrasia hii sasa kweli ndio tunajua kweli hiyo ni demon class imekubali kweli kweli.
Imekubali kweli kweli, ndio.
Ehe, yeah.
Haya, mtazamaji, wakati tukiwa tunazidi kusonga mbele, kumbuka kwamba hii ni IBM na tupo live kabisa, na jambo ambalo linazungumziwa hapo ni kuhusiana na demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Ni kwa nini?
Mm.
Umepata kumsikia mwalimu akielezea mambo kadha wa kadha juu ya kwa nini demokrasia ni uchawi wa wazungu kwa bara la Afrika.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini mwalimu, demokrasia inatumika lakini kuwachagua viongozi wa mataifa ya Afrika haya haya, na watu wanapewa na nafasi kabisa ya kuwachagua.
Mm-hmm. Mm. Sawa sawa.
Mm.
Ni swali zuri uliloliuliza.
Mm. Mm.
Nitakupeleka kidogo kwenye Biblia.
Mm.
Nitakupeleka kidogo kwenye Biblia ili uweze kuelewa swali nataka kulijibu.
Mm. Mhm. Mm.
Utakumbuka kuna kisa kimoja cha Bwana Samson.
Mm.
Mtu mmoja shujaa ndani ya Biblia anaitwa Samson. Kuna mahali alikuwa anaenda, lakini wakati anaenda alikutana na simba njiani.
Mhm.
Na alipokutana na simba akapigana naye akamuua yule simba
Samson.
Samson.
Mhm.
Na baada ya kumuua yule simba na maswali yako na muua yule simba wakaondoka.
Sawa.
Sawa. Alipoondoka, alipoenda hiyo safari yake, aliporudi, alirudi na njia ile ile, akasikia njaa sana. Na aliposikia njaa sana, alipofika pale akakumbuka kwamba niliua simba. Akaenda kwenye ule mzoga. Na alipofika kwenye ule mzoga, ukosomaji wazuri wa Biblia wanakumbuka kwamba mle ndani alikuta sasa
Mm.
kuna asali ndani ya ule mzoga.
Mm.
Ndio alipoenda sasa aende huku sasa aende akamuoa huyo mwanamke aliyekuwa anaenda kumuoa. Walipompa maswali na akawapa maswali na akasema mimi nitawapa mithali.
Mm.
Akasema katika huyo mwenye nguvu kikatoka chakula na katika huyo mwenye kuua ukatoka utamu. Hebu niambieni ni nini? Ile mithali wasingeweza kuijibu isipokuwa ni yule mwanamke ndo aliwavujishia siri. Okay, pointi yangu iko hapa. Pointi yangu iko hapa. Demokrasia ni mzoga. Huku kwetu huku Afrika, demokrasia ni mzoga wazungu waliotuletea tupambane nao. Lakini ndani ya huo mzoga tunaweza tukaangalia tukapata asali. Si kama unanipata vizuri.
Okay.
Tukapata asali humo ndani ya huo mzoga, tukaupekua pekua, ndio tukakuta sasa kuna watu sasa ambao wanakuja sasa, mfano wa Magufuli hivi alivyo. Potelea pote, mtu akisema nampigia kampeni, mimi siko kwenye kampeni.
Na ningekuwa kwenye kampeni Bwana Diof, nilikuambia hii channel tungekuwa tunarusha kampeni pia.
Mm.
Chaneli nyingi sasa hivi zinarusha kampeni zinavyoendelea. Haujaona hapa tukirusha kampeni ya chama chochote.
Mm.
Tunaongelea uzalendo kwa sababu uzalendo ni zaidi ya kampeni. Uzalendo ni zaidi ya siasa.
Mm.
Uzalendo ni zaidi ya itikadi za vyama vya kisiasa. Hatuongelei hapa kampeni. Tunachoongelea hapa, tunaongelea ule uzalendo.
Mm.
Si unanielewa?
Nakuelewa mwalimu.
Kwa hiyo ndani sasa, wewe ulichoniuliza kwamba si hii demokrasia ndio imeleta viongozi wa Afrika.
Mm. Mm.
Kama tumewapata viongozi wazuri, basi tukumbuke kwenye huo mzoga ambao unaitwa demokrasia, ndio humo tumepata asali sasa, ndio tunaburudika naye. Lakini je, tukiwa tunaburudika tuendelee kukaa ndani ya mzoga? Hii asali inabidi tuitoe sasa.
Mm.
Alafu mzoga uendelee kubaki kama mzoga.
Endelee. Okay.
Yeah.
Mwalimu, nimekuelewa vizuri sasa hapo.
Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji, tunazidi kusonga mbele. Wakati huu sasa niweze kutazama baadhi ya meseji hapa ambazo basi nimepata kuzituma kupitia nambari ya
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
0787694242, lakini pia katika live chat hizo basi nitaendelea kuzitazama.
Mm. Mm. Mhm.
Anasema, mbona Zimbabwe masikini kaka?
Mhm.
Mwalimu, swali hilo au ni
Yeah. Kwa takwimu zipi?
inabidi utoe takwimu.
Kwa takwimu ipi ukisema Zimbabwe ni masikini?
Mm, mm,
Kwa sababu Mugabe wakati anawaondoa wazungu, wazungu walikuwa wamejenga mizizi.
mm, mm,
Na ukumbuke hizi nchi zetu za Afrika zinategemea IMF na World Bank.
mm, mm, mm,
Na ukiwafukuza wazungu wakati wao ndio wenye benki, si wanakukanyagia tu hapo.
mm, mm,
Ndicho kilichofanyika kwa nani? Kwa Mugabe. Ndio maana unaona Mugabe bado aliendelea kukaza, si unaelewa vizuri?
mm. Na kuachia kwelikweli.
Ndio maana unaona Mugabe alipotimua wazungu, mtu wa kwanza kumpongeza Mugabe alikuwa ni Kanali Muammar Gaddafi.
Mm, mm.
Na Gaddafi alimpelekea msaada akasema, wewe sasa, wewe ndio mwanaume.
Okay.
Unaona? Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu huyu ni kwa sababu huyu Mugabe, kwa sababu wazungu walikuwa wamejenga ngome pale.
Mm,
Unajua sasa hata unajua wasema kilichojengwa kwa process huwa kinabomolewa pia.
mm, mm.
Kwa nini? Kwa process. Isipokuwa yeye Mugabe alichokifanya aliangusha ghorofa zima bup chini. Umeona? Lakini kumbuke kilichojengwa kwa process lazima angeanza kukibomoa. Kwa nini? Kwa process. Ndio maana ukiangalia hata hapa kwetu unaona jinsi ambavyo sasa na sisi tunafanyaje?
Mm,
Yaani inabomolewa kwa process hivyo hivyo, silence, taratibu taratibu.
mm. Taratibu. Mm,
Unaona hiki bwana mmeiba sana huku bwana, huku mkitaka mje tusaini mkataba mpya.
mm, mm.
Na kweli bwana tumekuja hivyo, ndivyo ambavyo ni. Kwa hiyo leo hii anaposema mbona Zimbabwe ni masikini, ni kwa sababu ya sababu za namna hiyo.
Mwalimu, nikuulize swali lingine.
Yeah.
Kwa Afrika hapa hakuna nchi ambayo inaongozwa na chama kimoja?
Mm-hmm.
Na kama ipo, nchi nyingine zimeshindwaje?
Mm-hmm.
Na kama ikitokea kwamba nchi imeamua kuongozwa ama nchi imeamua kuwa na chama kimoja,
Eh, eh. Mm. Mhm. Mm, mm, mm.
huoni kama itakosa baadhi ya mambo fulani kutoka nje?
Ndiyo, ili
Mm,
uweze kufaulu ni lazima vitu vingine ukubaliane navyo.
mm, mm, mm.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Na mfano, niliwahi kukupa mfano wa Korea Kaskazini.
Mm,
Kim Jong Il alipokuja na mfumo wa chuji, chaju na charibu, kwamba yeye manake mfumo wa chuji amini wa juche manake ni kujitegemea.
mm, mm, mm,
Unajitegemea kwa teknolojia, unajitegemea, unatengeneza ndege zako mwenyewe, unakuwa na viwanda vyako mwenyewe.
mm, mm,
Na hapa juzi umesikia walikuwa wanaadhimisha miaka sijui ilikuwa ni 75 ya taifa lao, wamezindua sasa hivi kombora lingine la kuangamiza dunia nzima.
mm.
Juzi hapa kwa bwana nini, bwana mdogo huyu nani huyu kiduku Kim Jong Un wamezindua kombora la kulipua hii dunia nzima.
Kim Jong Un. Ndio, ndio. Mm, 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 mm.
Mtu mmoja ameniuliza jina lako unaitwa nani? Mwalimu unaitwa nani? Si hakuna kuja
Anasema hivi, mwalimu, we jina lako nani?
eh.
Maana hapo tunaona anatajwa Dio Futu. We mwalimu, jina lako nani? Mwalimu.
Mi jina langu naitwa Isaya Benson Mwakilembe.
Sawa sawa.
Na hata channel hii unapoifungua unaona hapo jina langu ya Mwalimu Isaya Benson.
Yes, hata ukiingia kwenye YouTube pale unaandika Mwalimu Isaya Benson, ndiyo mwalimu.
Yes. Yeah, kwa hiyo ndivyo ndo jina langu.
Ndiyo. Na Joseph Rajabu bwana, Rajabu bwana wewe.
Ehe. Mm, mm.
Rajabu Nchimbi huyu.
Eh.
Ndio kaniuliza ile swali.
Yeah, la sawa sawa.
Elimu yako ya
Rajabu Nchimbi ameamua kukuchimba.
sawa Rajabu
Huyu ni mchimbi huyu.
ameamua kunichimba kwelikweli.
Ameamua kukuchimba.
Mwalimu, endelea sasa.
Ehe. Sasa kwa hiyo Bwana Diofu, ninacho nini kwamba sasa unaona wale walipoamua, kwa sababu Korea Kaskazini washirika wake wakubwa walikuwa ni USSR kabla haijaanguka. Umeona, kabla haijaanguka USSR walikuwa, lakini ilipoanguka Korea Kaskazini iliyumba, na ilipoyumba watu wengi wakakimbilia Korea Kusini, wengine wakakimbilia China. Ndo sasa akaamua kuja sasa huyu Kim Jong Il na mfumo huo wa chuji, chaju na charibu, ndio nchi ile inaongozwa kwa mfumo huo, umeona. Lakini waliwekewa vikwazo na katika kuwekewa na wao wanaongozwa na chama kimoja tu DKRP, chama cha wafanyakazi. Umeona, chama hiki kimoja waliwekewa vikwazo, na katika kuwekewa vikwazo wao walisema tuko tayari kula nyasi kuliko kuabudu ushenzi wa mabeberu wale Korea Kaskazini. Leo hii ilikuwa wapi lile taifa? Na ukiambiwa Korea Kaskazini ni maskini, ni kwa takwimu za nani? Ni nani ametoa hizo takwimu? Kwa sababu hizi takwimu za nchi zetu huku za Afrika huwa zinatolewaga na IMF na World Bank, ndio zinatolewa hivi. Sasa wao hawatumii huo mfano, umeona? Yani, I mean, wao hawatumii huo mfumo wa Western, hii mifumo ya huku wao hawatumii, wanatumia mfumo mwingine. Ndio huo nimekuambia Chaju, Juche na Charibu, ndio mifumo wanayoitumia. Kwa hiyo ukiamua kwamba mimi bwana nitakuwa chama kimoja na hivyo basi, matokeo kuna matokeo na lazima ukubaliane nayo, lakini ili uweze kujenga ni lazima ukubaliane na matokeo. Wakati Kanali Muammar Gaddafi anampindua King Sultani wa pili katika mapinduzi ambayo yalikuwa sio ya kumwaga damu, ilikuwa mwaka 1970 na ngapi, sikumbuki vizuri lakini wakati anampindua, wakati amepinduliwa yule King Sultani huyo wa Libya, maana yeye alikuwa ni puppet ya Wafaransa. Kipindi hicho kulikuwa na kampuni kubwa sana ya mafuta BP pale nini pale British Petroleum pale Libya.
Libya.
Lakini alivyompindua alikuta Kanali Muammar Gaddafi alikuta wale jamaa wanalipa asilimia 23, alafu asilimia hiyo inayobaki wao ndo wanaichukua, na hiyo asilimia 23 ni ya makaratasi tu. Gaddafi akasema hapana, akapandisha asilimia, wakaanza kulipwa ya ukweli ambayo ilikuwa ni asilimia 51. Ndio ikawa nchi ya kwanza huku Afrika kuanza kuwalipa wazee umri kuanzia miaka 60 kwenda juu hapo Libya hapo umeona. Na baada ya hapo sasa akasema tunataka to own sisi wenyewe, yaani sisi ndio tutawale rasilimali zetu wenyewe. Hiyo BP waliwashtaki, British Petroleum waliwashtaki wakapeleka kwenye mahakama hizo za nini za kimataifa, na walipowapeleka huko kwenye hizo mahakama wakawaambia walipe hela nyingi sana. Gaddafi alichowaambia watu wake akasema ni bora tulipe, lakini tujue tuna deni hili la miaka 10, na tukishalilipa tujue mwisho wa siku hiki kitu tutakuja kukimiliki sisi wenyewe. Ni sawa na wewe Bwana Diofu unapoamua kwamba hapa nyumbani kwangu bwana, piga ua, ngoja ninunue sofa lakini hela hauna, inabidi uende ukakope vikoba au uende ukakope sasa, jamani, nitakuwa narejesha polepole. Okay, wakati wa kulipa sio wakati mzuri sana, lakini ukishamaliza vipi furaha unayoisikia, yani kwamba sasa mimi ndio mmiliki hapa. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo zikawa hizi huyu Gaddafi akawa ameweza kwa namna hiyo, pamoja na kuwekewa vikwazo vyote na nini, lakini alijipanga. Baadaye ndo 2007 shirika la Human Watch nafikiri lilitoa takwimu kwamba Libya wanaishi maisha bora kuliko Ufaransa, kuliko Marekani, nchi ya Libya. Kwa nini?
2007.
2007. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi alikuwa na maono ya mbali. Ndio hivyo bwana.
Okay, sawa sawa.
Yes. Na niliposema uchawi hii demokrasia, kumbuka tu pia hata mbinguni, kwani Si shetani alileta demokrasia kule kwa Mungu.
Ulisha kuifafanua mwalimu?
Ndiyo.
Demokrasia ilitoka kwa shetani, ni shetani ndo aliileta.
Eh, eh, eh. Sasa kuna mtu mmoja unajua Bwana Diouf, kuna vitu vya kufikiria na wakati mwingine anakuja kuja na hizo tungo tata, alafu tuje tuanze kuziangalia. Mtu mmoja alisema inakuwaje mzungu yeye ni adui yangu mimi, sawa? Ananiona mimi ni mtu wa chini kabisa, ananiona mimi ni mtumwa. Mzungu ananiona mimi ni bogazi kabisa, sawa? Maana unaona hata ubaguzi wao. Sasa iweje kati ya mtawala na mtumwa, alafu mkombozi wetu awe ni mmoja? Sijui unapata hiyo concept.
Mwalimu, nakuelewa vizuri hapo.
Ndio maana nasema kwamba hapa sisi watu tunachanganua kila kitu. Wewe ukiogopa kuongea kwa sababu ya kuchanganya dini na mambo ya uzalendo, ni wewe kama wewe. Ndio maana siku zote Bwana Diouf tunasema Yesu hakuwa mzungu, hakuwa mzungu. Hiyo ni propaganda nyingine ambayo wameileta hiyo. Umeona, ili sisi tuwaamini zaidi wazungu.
Au watuaminishe kwamba mkombozi wetu siku zote ni mzungu.
Ni mzungu. Ndio hiyo hasa kwamba mkombozi ni mzungu
Ni mzungu, yaani hatutoenda popote pale, yani tukimwona mzungu tu basi ametuletea msaada.
bila mzungu.
Mwalimu, naendelea kukuuliza wakati huu nikitazama message kadha wa kadha hapa, nasema natamani kuja kuishi Tanzania maana hakuna corona.
Ndio. Yeah. Mm, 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 mm.
Sisi huku bado tumepambana na mabarakoa na social distance.
Ehe. Mm. Eh. Ehe.
Nawapata nikiwa Canada.
Yes.
Viva JPM Audas Leroy amesema namna hiyo.
Eh. Yeah. Eh. Mm.
Na juzi nilisikia Rais Dr.
Sawa sawa.
John Magufuli alipata kuzungumza na rais wa Kenya.
Mm. Yeah.
Rais wa Kenya alimpigia simu akamwambia kwamba hakuna linaloshindikana,
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Yeah. Kabisa.
alimwambia Rais Magufuli. Rais Magufuli akasema ikabidi awaambie Watanzania na nao pia.
Ehe. Mm. Mhm.
Hii ni siku ya pili sasa, wapo katika maombi ya siku tatu.
Mm. Mm. Yeah.
Wameanza jana Ijumaa na leo Jumamosi, kesho Jumapili kwa ajili ya kumwomba Mungu ili awaondoe na janga hilo.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Ndio, lakini nakumbuka kati rais wetu anazungumza hivyo, mataifa mengi yalikuja juu na baadhi ya raia wa nchini wakaanza kumrushia maneno ambayo hayana mantiki.
Mhm. Mm. Eh. Yes. Eh. Ndiyo, wakimwambia ni muuaji huyu, anaua watu.
Ni muuaji, ataua watu. Sasa ameua wapi sasa?
Sasa si bora uue. Ndio maana nani Magufuli aliwahi kuongea akasema, no, sio Magufuli, ni huyu waziri wa katiba na nini.
Palamagamba John Kabudi.
Mm-mm. Huyu Mwigulu.
Mwigulu Nchemba, waziri wa sheria wa katiba na sheria wa sasa.
Eh, wa sasa Eh, yeah.
Okay. Waziri Kabudi ni waziri wa mambo ya nje. Ndio.
Aliwahi kuongea akasema kwamba ni bora watu wafe wakiwa wako njiani kuliko wafe wakiwa nyumbani. Yaani bora mtu afe akiwa anatembea, akiwa anaelekea kutafuta hiyo riziki yake kuliko afe akiwa yuko nyumbani.
Ndio.
Hiyo ni mbaya sana. Umeona?
Bora kuwa ukiwa safarini.
Ndiyo. Sasa hao huyu anawafungia, ni tunataka wafungie watu ndani, ni hovyo tu.
Mwalimu, naendelea na swali lingine pia.
Eh.
Mwalimu, ni kwa nini sisi Waafrika ama Waafrika wengi sana wakati akionekana kiongozi mwenye maamuzi mazuri kwa ajili ya taifa lake, ikiwa maana kwamba ni mzalendo kwa ajili ya taifa lake, ni kwa nini akianza kusifiwa
Mm, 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 mhm, mm, mhm,
watu wa kwanza kumhujumu ama watu wa kwanza kumchukia ni watu wa humu ndani?
mhm. Yeah, ndiyo.
Hii inakaje mwalimu hii?
Ehe, ehe.
Halafu wakati ukiwa unaenda kujibu jana kama si juzi, wakati hawa wasanii ambao wanatumbuiza katika kampeni za Dr.
Mm, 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 mhm.
John Magufuli, alisema kwamba aliulizwa swali mmoja wa wasanii, siwezi kumtaja, lakini aliulizwa swali na mwandishi wa habari akauliza ni kwa nini
Yeah. Mhm. Yeah. Mm, mm, mhm.
umeondoka maeneo haya? Akasema siwezi kuondoka kama rais wangu hajaondoka pale, namheshimu sana.
Mm, mm. Ehe. Mhm. Mhm. Mm,
Akasema nilipokuwa katika moja ya matamasha yangu
mm, mm.
nilimsikia mwanamuziki mmoja akimsifia rais wangu.
Mhm. Yeah, yeah.
Nikasema kumbe rais wangu leo hii anatolewa mifano, sina budi kumpenda, lazima nimpenda na nimuimbie.
Ehe. Yeah. Uh-huh. Mhm. Mhm.
Nikasema ni kwa ndo nikaje kujiuliza ni kwa nini tunamrushia maneno ambayo ni ya kumkatisha tamaa badala ya kumpongeza na kumuunga mkono.
Yeah.
Hii mwalimu, inakaaje baadhi ya watu wa Tanzania wanakuwa na roho za namna hiyo?
Eh, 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 eh. Ndiyo. Ni kuwa na roho za namna hiyo kwanza, ndo ile ile kwamba uchawi wa wazungu umefaulu kwa 100% kwenye vichwa vyetu, ambayo ndio demokrasia yenyewe.
Ndio.
Ndio maana leo hii unasikia na tutamletea huyu ndugu yetu hapa anayetutazama, tutamletea ile tuifafanue vizuri na yenyewe. Ndio maana unasikia mpaka manabii wanatabiri. Manabii wanajitokeza kutabiri fulani ndio atakayeshinda sijui nini na nini.
Ah, okay, sawa.
Sasa nafikiri unaelewa vizuri.
Sawa, nimeshakuelewa tayari mwalimu.
Kwa na yenyewe tutaiweka vizuri zaidi, ataweza kuelewa tu ndugu yetu anayetuangalia hapa sasa hivi. Lakini kimsingi Bwana Diofu, ni kwamba leo hii tunapoangalia jambo la namna hiyo ni kwamba ile dhana sasa ile ya kidemokrasia, kwa sababu imeingia kichwani na ule uchawi tayari umeingia kichwani, basi ndio maana sasa mtu anaweza akapinga. Ndio maana mtu akasema, oh, hapa sijui haki, hapa sijui imeenda imekaa hivi, hapa sijui imekaa namna hii. Ni kwa sababu ya vitu vya namna hiyo, brain wash.
Na kisha anza kusifiwa, naambiwa kwamba anaabudiwa kuliko Mungu.
Ndio. Sasa nafasi ya Mungu si iko pale pale tu. Mbona wewe unamsifia mkeo hatukwambii unamwabudu? Au unamsifia mume wako hatukwambii unamwabudu? Anasema duniani sijawahi kuona kama wewe. Jamani, mbona hata nafasi ya Mungu umechukua? Hujawahi kuona?
Kabisa.
You are my everything. Na Mungu ana nafasi gani sasa hapo? Mbona lakini hatukwambii kama wewe unachukua nafasi ya Mungu?
Lakini mwalimu, ulishawahi kuzungumza kwamba
Mm.
Mungu wakati anamuumba mwanadamu alisema kwamba
Mm. Yeah.
Mungu wa miungu, Bwana au miungu ni wakina nani?
Mm-hmm. Yeah. Wa mabwana. Aha. Na mabwana ni wakina nani?
Ni wakina nani hao?
Ndio. Ndio wanadamu wenyewe hao. Sasa ukisema ndio watu wakisema Mungu ni mfalme wa wafalme.
Kuna roho ambayo Mungu aliwapandikizia watu. Wafalme ni wakina nani?
Hawa wafalme ni wakina nani?
Kumbe Mungu aliweka roho ya kifalme ndani ya mwanadamu na sio wote.
Ndio. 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 Ndio ukisikia wafalme huku Tanzania unakuta kuna mfalme yuko Magufuli.
Ndio.
Ukisikia wafalme Kenya unakuta kuna mfalme Uhuru Kenyatta. Ukisikia wafalme Rwanda ukienda unamkuta mfalme Paul Kagame.
Lazima
Yaani lazima kuwepo hapo na wafalme. Ndio ili yule sasa wa juu aitwe mfalme wa hawa wafalme. Ndio.
Naam. Mwalimu, tunaelekea tamati sasa, lakini niweze kupitia baadhi ya message hapa alafu tuwe tunaelekea katika sehemu nyingine.
Yeah. Mm.
Anasema hivi, ni lini serikali ita review mitaala, wanasayansi wa Kitanzania waweze kutengeneza vitu vyetu na tusiwategemee tena hao na demokrasia yao?
Mm. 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 Mm.
Hii nimeipenda zaidi pia na mimi ningeweza kumjibu baadhi ya vitu fulani fulani.
Mm.
Hivi karibuni nilisikia sasa hivi yale maji ya drip
Yeah, yeah. Mm-hmm. Mm.
nilisikia yanaanza kutengenezwa Tanzania.
Yeah, yeah.
Yeah, make rais alihoji, ninyi ambao mnasomea sayansi mnashindwaje kutengeneza hata maji ya drip
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
tusiagize kutoka nje?
Yeah.
Sasa hivi niliona clip fulani inaonyesha Rais Magufuli yani kama vile anawasisitiza, anawahimiza wafanye hivyo, lakini baada ya picha yake ile, alafu ikaja picha nyingine ya mtu kiongozi mmoja anashukuru jinsi rais ambavyo amewasisitiza wafanye hivyo na wakakamilika, wakafanya kitu ambacho ni kizuri ambacho hawakutegemea kukifanya.
Hey. Hey. Mm-hmm. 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 Mm. Mm. Yeah. Yes. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Yes. Kwa hiyo hii ni kama vile ulivyosema kwamba ni process, ni process.
Uh-huh. Mm. Mm. Yeah. Ni kidogo kidogo ndio tunaanza, tunaendelea hivyo.
Mwisho wa siku tunapotea kwao.
Ehe. Eh. Kuna ndugu yako mmoja hapa anaitwa Martin Kipenya amesema tuendelee mpaka asubuhi. Sasa hatutaweza kuendelea mpaka asubuhi.
Martin bana wewe mchokozi bwana, Martin Kipenya wewe. Sawa sawa.
Yeah, yeah. Mm.
Anasema soma komenti zetu please.
Mm.
Ni zipi hizo?
Ndo huyo umeshasoma sasa. Saha lecture.
Nimeshasoma tayari hii.
Mm.
Sawa, anasema corona ametuletea ila kwa muujiza mkubwa
Mm. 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 Mm.
ikawatafuna wao hao Hao wazungu amesema maboya, ila walipoona Magufuli ameishinda wakasema hana akili.
Ndio. Mm. Mm. Eh. Eh.
Ticha, kwa nini lakini wazungu wako hivyo?
Mm. Sasa watakusapoti namna gani? Kwa sababu lengo lao ni kuua watu weusi.
Mm. Mm.
Ehe, ndo lengo lao hilo la kuua nini?
Mm.
Kuua watu weusi. Sasa watakusapoti namna gani? Nani huyo? Rajabu? Rajabu?
Ni saha huyu saa Lex
Kuna comment iko chini kabisa.
Rajabu, zibaki dakika 3 mwalimu aende kwa
Rajabu Nchimbi, acha kutuchimba. Rajabu Nchimbi.
Rajabu mchokozi huyu Rajabu bwana. Rajabu, Rajabu, Rajabu.
Okay, lakini ndio tunaendelea kufurahia pia.
Sawa sawa.
Okay, ndio maana pale mwanzo bwana Diouf nikakuuliza, umewahi kuona mzungu gani amekufa na
Ukimwi.
ukimwi?
Hapana, sijai kushuhudia
Uliwahi kuona mzungu gani amekufa na Ebola?
Ebola, no. Na nashangaa kwa wao ndio wanakuja kutusaidia na Ebola, lakini sijawahi kusikia nao pia wamekufa kwa ajili ya Ebola.
Haujawahi kushuhudia Ebola? Eh, eh, eh. Ndio.
No, sijawahi kusikia hicho kitu kwamba kwa nini iko Afrika tu, lakini kwa nini ilikuwa Afrika ya Magharibi?
Eh, ndio. Eh, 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 eh.
Ni kwa nini haikuvuka mipaka, lakini corona imefanikiwa kuingia Afrika?
Ndio. Yes.
Na ni kwa nini hawakutushauri? Ni maswali ambayo lazima tujiulize.
Eh, eh,
Ni kwa nini baada ya corona kuibuka, kwa nini hawakufunga mipaka ya Afrika kwamba msiingie tu kule, lakini ilipenya?
eh. Ndio. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu ni mipango yao ya kutaka kuwaua watu.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana leo ukiangalia sasa hivi Soros, kuna mtu mmoja anaitwa Soros kule Marekani, ni hawa wanafanya kazi sana karibu sana na Bill Gates.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Na katika kufanya kazi kwao karibu sana na Bill Gates, Soros na Bill Gates wana mipango miovu sana dhidi ya watu weusi.
Mm. Mm.
Ndio maana unaonaga hata yale mambo ya Black Lives Matter kule Marekani, wanaosapoti ile kitu, mtu haelewi na anaweza asielewe.
Mm.
Unajua kati ya Republican na Democratic, yani Republican ina afadhali kuliko Democratic.
Demokrati.
Democratic si ndio hii akina Obama hii na wakina Biden, mipango yao ni mibaya sana wale majamaa, kuhakikisha mtu mweusi anafanyaje, anaondoka duniani.
Mm.
Ndio maana wao wametengeneza maabara fake hizi za makorona, wanaita si corona si nini na nini, hakuna kitu chochote, ni mambo tu ya ajabu ajabu tu. Umeona? Kwa hiyo hiyo mipango yao ya kutaka mtu mweusi afe hawajaanza leo. Ndio maana wametuletea huku ukimwi. Ukimwi wameuleta Afrika ili mweusi afe. Mzungu gani umewahi kumuona wewe amekonda kama Mwafrika? Alafu bado unaletewa na vidonge ARV, unaambiwa hivi sasa vikusukume sukume.
Mm.
Swali, je, tumevipima vile vidonge tukavikagua kwamba hivi vinafanya uendelee kuishi au ndio vinafanya sasa ufe kwa haraka?
Mm.
Sijui kama unaelewa vizuri bwana nini.
Ni maswali hayo ya kujiuliza sisi.
Hayo ni maswali ya kujiuliza. Umeona? Ndio maana unaona leo hii Waafrika na sisi tulivyo wajinga tunakula madawa kama chakula badala ya kula chakula kama madawa. Ndio tatizo lililoko hili.
Mm.
Mtu akiwa na pressure ya sijui pressure hii imepanda, sijui pressure imeshuka, analetewa soda. Kunywa soda hii pressure hii si nini.
Mm.
Ndio hapo wanaendelea kukuongezea siku za kuishi ziwe fupi, ziweze kupungua.
Zinapungua.
Kwa ni vitu vya namna hiyo. Na wakati mwingine utakuja hapa kuelezea vizuri masuala ya kiafya kwamba unatakiwa ule nini, unatakiwa usile nini. Kumbuka watu wanauza madawa ni biashara, wako kwenye biashara. Kuumwa kwako wewe ndio kufaidika kwao wao. Umeona? Na mwili wako wewe haujatengenezwa uweze kumeza hayo madawa sana. Umetengenezwa uweze kutumia hivi vyakula vya asili. Kwa nini usipande mboga hapo uani kwako? Uani kwako mtu mwingine ana nyumba kubwa pale ameweka bustani maua. Maua yana faida gani sasa? Badala hayo maua ungeyabadilisha upande mboga, upande, yani kila kitu ukipata kikiwa kiko fresh kabisa. Lakini mipango ya wazungu ni mipango mirefu sana ndugu yangu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tusipojitambua sisi wa Afrika, tusipounganika au tusipojiunganisha sisi wenyewe, tusipoungana sisi wenyewe, tukiendelea sisi wenyewe kupigana ni kwa faida ya mzungu.
Mm. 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 Na nafurahia sana.
Umeona?
Mm.
Ndio.
Haya, mtazamaji, sasa tumefikia tamati mwalimu.
Yeah.
Nikijaribu kutazama saa yangu hapa inaniambia sasa hivi saa 6:02.
Yeah. Yes.
Sasa hivi ni siku ya Jumapili sasa.
Mm, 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 mm.
Tumeshakwisha ingia siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu 2020.
Mm-hmm. Yes.
Mtazamaji, sisi tukushukuru sana, lakini kabla sijafunga wakati huu sasa, mwalimu, labda kwa kuhitimisha sasa, nahitimishaje sasa kwa Watanzania ama wadau mbalimbali ama watu ambao wanakutazama wakati huu, una lipi la kuweza kuambia kuhusiana na uzalendo wa kulipenda bara la Afrika, lakini pia kwa Tanzania?
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Nachoweza kuongea hapa ni kitu kimoja tu Bwana Diouf, kwamba usipoandika historia yako mwenyewe hakuna mtu atakuandikia na utapotea. Umeona? Utapotea kabisa, ndivyo hivyo. Na Saha amerudi tena. Na pointi yake ni nzuri, ni kweli.
Safi, nimeipenda sana.
Nasema mzungu akikutwa Kigoma ni mtafiti, Mnyarwanda akikutwa Kigoma mkimbizi, anatakiwa arudishwe kwao.
Ni mtafiti, mkimbizi. Kwa Afrika tunaitana wakimbizi, wazungu tunaita watafiti.
Ndio, ndio.
Mwalimu, endelea.
Ehe, kwa sababu ya nini? Ya mindset, kwa sababu ya kitu hicho wanachokiita nini? Demokrasia. Leo hii mzungu anakuja kugongea visa hapa, akija Afrika ndo anapewa na visa hapo hapo, wakati sisi tukitaka kwenda kwao visa
Kusubiri mpaka miezi.
hata miezi tu, unaenda pale unalipa hela, wanakupa nini, yani unafanyiwa interview, na unaweza wakakufanyia interview wakakwambia hauendi na pesa zako ulishalipa tayari, ukiwa huku huku, na lazima wajue benki una pesa kiasi gani kule unakoenda, yule aliyekualika mwaliko aliyokupa yule mwaliko, je, bank statement ya kwake iko namna gani? Huu sio utumwa kweli? Ndio sisi tunaita kweli, tuko huru kweli? Au ndo ile ile ya nani, ya ndugu yetu nani, Dennis Mpagaze, kile kitabu chake anasema wasomi huru gerezani.
Wasome huru gerezani.
Ehe. Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo jambo la msingi tuungane. Tukiungana, tukijua mimi Mkenya, Mnyarwanda, Malawi, sijui Mzambia, sijui Msomali, sisi wote ni ndugu, basi hivyo tutakuwa tumefaulu tayari. Basi hivyo tu. Kwa hiyo hilo ndilo litakalokuwa sana ndio. Lakini Bwana Diouf, nipende tu tena kuendelea kuwakumbushia ndugu zetu kwamba unaweza ukatuchangia, kwa sababu chaneli yetu ndio hivyo iko inakuwa.
Ndio. Kumbusha, ndio.
Ehe. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na Mchimbi ameuliza mtakuwa lini tena live? Jumamosi saa 4 kamili ya usiku.
Saa 4 usiku.
Hii ni siku kabisa ambayo tunakuwaga tuko live hapa.
Iko kweli.
Kwa hiyo Jumamosi tena ijayo tutakuwa tuko live hapa. Lakini aendelea pia kufuatilia makala mbalimbali za kizalendo kutokea kwenye hii channel ya IBM. Na hasa hasa tunaomba tu subscribe. Subscribe kwenye hii channel, bonyeza ile kile kikengele ili uwe wa kwanza kutupata tunapopandisha video na nini, utazipata vizuri hapa.
Ili wewe wa kwanza kutupata kabisa. Ndio.
Nilichokuwa nataka kuongea Bwana Diouf ni kwamba nataka niwaambie ndugu zangu hawa kwamba tunahitaji bado michango yenu, kwa sababu tumesema tuna changamoto ya laptop. Tupate laptop nzuri ya kisasa, lakini pia tupate pia kamera.
Kamera,
Lakini hasa hasa kipaumbele sasa hivi ni laptop.
laptop na kamera.
Laptop na hiyo kamera. Kwa hiyo tunaomba tu uendelee kwa ile namba ambayo tunakuwa tunahitaji hapa mara kwa mara. Tunawashukuru wale ambao walikuwa wametuchangia. Na watu wengine wanaendelea. Lakini kuna wengine wanaahidi, mmoja aliahidi kwenye comment nilicheka kweli.
Milioni 1.
Sasa nikasema sijui
Aliahidi milioni 1.
achana na milioni 1. Milioni 1 tutasema jamani tunaomba nini tuahidi basi jamani Utimize, na sisi hapa bila hiana tutakusomea.
Utimize.
Lakini mmoja alisema mimi nitawachangia. Ndio.
Sawa.
Yeah.
Mtazamaji, tunafikia tamati sasa.
Yes.
Bila shaka umepata kumsikia mwalimu namna ambavyo amezungumza, na jambo la msingi sana, tuwe wazalendo na tuipende nchi yetu, na lakini lazima tufike maadam kuwakumbusha umuhimu wa sisi wa Afrika.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Na endelea kutazama vipindi mbalimbali, lakini pia makala mbalimbali za kizalendo. Bila shaka utaelimika zaidi na utafunguka akili na tutakwenda sawia bin sawia.
Yeah.
Mimi naitwa Deogratias Festo Diof.
Mm.
Instagram unanipata kama Deofesto TZD.
Mm.
Nikutakie usiku mwema na kwaherini kwa sasa.
Mm. Yeah.